Amen. We greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
It's so wonderful to be here again.
Ni ajabu sana kuwa mahali hapa tena.
I also want to greet you greetings from my family and the church,
Nataka pia kuwapeni salamu kutoka kwa familia yangu na kanisa,
the believing saints at Sunset Tabernacle.
Waamini waaminio katika maskani ya Sunset.
We appreciate the Lord to give us courage
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia ujasiri
to keep the end time faith.
kutunza imani ya wakati wa mwisho.
As you all know, it is not easy to keep the faith.
Kama nyote mjuavyo, sio rahisi kuishindania imani,
But faith is a revelation.
lakini imani ni ufunuo.
And if you got the revelation, nothing is able to take you away from the revelation.
Na kama umepata ufunuo, hakuna chochote kinachoweza kukuondoa kwenye ufunuo huo.
But if you haven't got the revelation, and you act like you got a revelation, and the devil will take everything away.
Lakini kama hauna huo ufunuo na unajifanya una ufunuo, shetani ataondoa kila kitu.
So we appreciate the Lord now.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sasa.
It's 40 years now since I met the pillar of fire,
Ni miaka 40 sasa tangu nimekutana na nguzo ya moto,
and my ministry started in the burning bush.
na huduma yangu imeanza katika kichaka kinachowaka moto.
One generation now.
Ni
It's one generation now.
kizazi kimoja sasa kimeisha.
I can tell you that God is faithful.
Na naweza nikawaambia Mungu ni mwaminifu.
I can tell you God keeps his word.
Naweza kuambia Mungu anatunza neno lake.
You just have to stay with the revelation God gave you,
Unapaswa kudumu na ufunuo ambao Mungu amekupa,
and then you can enjoy all the blessings
ndipo unaweza kufurahia baraka zote ambazo Mungu alizonazo kwa ajili yako.
that God has for you. Hallelujah.
Haleluya.
And we are all happy to be here.
Na sisi tuna furaha kuwepo mahali hapa.
I heard there's some brothers from Kenya and Zambia.
Nimesikia kuna wandugu kutoka Kenya na Zambia,
Some of the believers have made a great sacrifice to come here.
na baadhi ya wandugu wamefanya sadaka kubwa au wamejitolea sana kuja mahali hapa.
So I'm asking the question, what is the attraction here?
Kwa hiyo nauliza swali, je, kuna nini kinavutia hapa?
Who is the attraction here?
Nani ndiyo amekuvuta hapa?
Why have you traveled so far to come here?
Kwa nini umesafiri umbali mrefu kuja hapa?
I am sure by the time the services will be over,
Nami naamini wakati ibada zitakapokuwa zimeisha,
you will find the attraction.
utakuwa umepata kile kilichokuvutia hapa.
And your attraction must be Jesus Christ.
Na kile kilichokuvuta hapa lazima iwe ni Yesu Kristo.
So may God bless you.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
I believe your sacrifice is not in vain.
Naamini kujitolea kwenu si bure.
When you make a sacrifice, then God will bless you.
Ulipojitolea ndipo Mungu atakubariki.
Without sacrifice, there is no blessing.
Bila kujitolea hakuna baraka.
But when you make sacrifice, you are sure to be blessed.
Lakini unapojitolea wewe hakika yake utabarikiwa.
So we appreciate the good Lord.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
We are not here to hear good sermons.
Hatuko hapa kusikiliza ujumbe mzuri.
We are not here to just make you happy.
Hatuko hapa kuwafurahisheni tu.
We had enough time for all that.
Tumekuwa na wakati wa kutosha kwa ajili ya mambo hayo.
We spent many years in that area of life.
Tumekaa miaka mingi kwenye hilo eneo la maisha ya namna hiyo.
But right now, we are facing the coming of the Lord Jesus Christ.
Lakini sasa tunakabili kuja kwa Bwana Yesu Kristo.
There's something that has to change now.
Kuna jambo fulani lazima libadilike sasa.
From going to church and hearing good sermons.
Kutoka kwenda kanisani na kusikia jumbe zuri.
To hear good sermons is okay.
Kusikia jumbe zuri ni vizuri.
To hear good sermons is good.
Kusikia jumbe nzuri ni njema.
But it's not good enough for the rapture.
Lakini haitoshi sana kwa ajili ya unyakuo.
We need something more than good sermons
Tunahitaji kitu fulani zaidi ya jumbe mzuri
to get us in the movement of the rapture.
kutuingiza katika msogeo wa unyakuo.
And that's what we want today.
Na hicho ndicho tunachohitaji leo.
That's what we're looking for in the meeting.
Hicho ndicho tunachotazamia katika mikutano hii.
I believe that we got to find a way
Nami naamini lazima tuipate njia namna fulani
to pass hearing good sermons
kupita kusikiliza jumbe zuri na kupata kitu fulani
and get something that can make us part of that good sermon.
ambacho kinatufanya sisi sehemu ya huo ujumbe mzuri.
We must get something that can make us a part of the word.
Lazima tupate kitu fulani ambacho kinatufanya sisi kuwa sehemu ya neno,
Because it's a word bride.
kwa sababu ni neno bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you here?
Je, mpo hapa?
Are you with me?
Mpo pamoja nami?
I believe Malachi 4 said,
Naamini Malaki 4 alisema
He said, whenever it comes to a service,
Kila mara inapofika wakati wa ibada, kila ibada
every service, God furnishes the audience.
Mungu anawatengeneza wasikilizaji.
So I want to tell you, brother, and I want to tell you, sister, you didn't come here because you wanted to be here.
Nami nataka kuambia ndugu, nataka nikwambie dada, hukuja hapa kwa sababu ulitaka kuja hapa.
My message tells me God wanted you to be here.
Ujumbe wangu unaniambia Mungu alitaka uwe hapa.
God appointed you to be here.
Mungu alikuchagua uwe hapa, na huwezi kukimbia kutoka hapa.
And you can't run away from there. God makes sure.
Mungu alihakikisha, Mungu alihakikisha kwamba atakuleta kwenye maeneo haya.
God makes sure that He brings you to this meeting here. You have a reason to be here.
Unayo sababu ya kuwa hapa.
You are not here because you want to be here.
Uko hapa kwa sababu unataka kuwa hapa.
You are here because God appointed you to be here.
Uko hapa kwa sababu Mungu alikuchagua uwe hapa.
Now, Brother Branham said, when God speaks,
Sasa ndugu Branham alisema wakati Mungu anaponena,
when God speaks,
wakati Mungu anaponena
He expects you to obey.
anakutazamia wewe ukubali.
So when you came to church, you are under expectation.
Kwa hiyo unapokuja kanisani uko chini ya matarajio, na Mungu yuko hapa, yeye pia yuko na matarajio.
And when God is here, He is also under expectation. When God speaks, He's expecting you to obey.
Wakati Mungu anaponena anakutarajia wewe utii.
When two omnipotents meet,
Wakati wenye uweza wote wanapokutana, ndipo miujiza inatendeka.
the miracles will take place. He's under expectation, and we are under expectation.
Hiyo ni nukuu, na sisi tu katika matarajio.
Now we're going to see something supernatural.
Sasa tutaona kitu fulani cha kimbinguni.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
He wants to see results.
Anataka kuona matokeo.
I didn't make a sacrifice to come here,
Haukufanya kujitolea kuja hapa
to leave my lovely family and the church,
kukutana na familia yako unaoipenda na kanisa, na kuja kanisani na kuja Tanzania na kuhubiri, kukupatia wewe taarifa kuhusu ujumbe
and come to Tanzania to preach good sermons, to give you information about the message, and teach you things you do not know.
na kukufundisha mambo ambayo hujui.
I didn't come for that.
Sijaja kwa kusudi hilo.
I brought Jesus Christ here.
Nimekuja kukutana Yesu Kristo hapa.
I came here with Jesus Christ.
Nimekuja hapa na Yesu Kristo.
I brought God to you.
Na nimemleta Mungu kwenu.
I want you to meet your God.
Nataka ninyi mkutane na Mungu wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
My family and my children and the church was telling me, Pastor,
Familia yangu na wanangu na kanisa walikuwa wananiambia, mchungaji,
30 years now.
miaka 30 sasa.
You know, by the way, we built a church now.
Unajua hata hivyo tumejenga kanisa sasa baada ya miaka 30 tumejenga kanisa.
After 30 years, we built a church. And one young sister in the church
Na dada kijana kanisani alikuja na kusoma nukuu ambapo ndugu Branham
came and read the quotation where Brother Branham only built his church
alijenga kanisa lake baada ya miaka 30.
30 years later. And I am in that area 30 years now.
Nami niko katika lile eneo miaka 30 sasa.
Only now we built a church.
Ni mpaka sasa tu ndio tumejenga kanisa.
And everybody expected me to stay home
Na kila mmoja ananitarajia mimi sasa nikae nyumbani
for New Year.
kwa ajili ya mwaka mpya.
We want to open the church.
Tunataka kufungua kanisa.
And they said, Pastor, it's the first year you are not here.
Na kila mmoja anasema, mchungaji, ni mwaka wa kwanza haupo hapa, tutakwenda kukukosa, tutakumbuka.
We are going to miss you. I said, I love you as much as you love me.
Na nikasema nawapenda kwa kadri mnipendavyo,
But I'm in a commission that I must carry out.
lakini ninayo agizo lazima nilitimize.
And if God wants me to be in Tanzania, my commission is more important
Kama Mungu ananitaka niwe Tanzania, agizo langu ni muhimu sana kuliko kuwepo hapa nyumbani.
than being here at home. You just pray for me that the commission might be established.
Kwa hiyo niombeeni kwamba lile agizo litimizwe.
So I miss them.
Kwa hiyo nimewakumbuka, nawapenda.
I love them. By now I got 14 grandchildren.
Sasa hivi nina wajukuu 14.
The house is full of them now.
Nyumba yangu imejaa wao tu sasa.
They are running all over the house.
Wanakimbia nyumbani kote.
They are in the pool in the back.
Wapo kule kwenye swimming pool kule.
I know they are missing me.
Najua wananikumbuka, wananipenda.
But the commission is more important.
Lakini agizo ni muhimu sana.
There is a place that we are all going to spend eternity.
Yapo kupa mahali ambapo tutakaa milele milele, lakini hapa tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Baba.
But here, we are about our Father's business. We must establish the business.
Ni lazima kufanya kazi ya
At Tanzania.
Waaminio hapa Tanzania.
And I hope you appreciate every moment
Nami naamini mtafurahia kila wakati ambao tutakuwa pamoja.
that we can be together. Hallelujah.
Haleluya.
We also want to thank God for the services we had at Tanga.
Pia tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada tulizokuwa nazo kule Tanga.
It was my first time there.
Ilikuwa ni mara ya kwanza yangu kuwa kule.
And the more believers I meet, the more excited I get.
Na kadri ninavyokutana na waaminio wengi ndivyo nazidi kuwafurahia sana.
It's not because I want to preach.
Sio kwa sababu nataka kuhubiri.
I'm not that person.
Mimi sio mtu wa namna hiyo.
I will only go when God tells me to.
Naenda tu Mungu akiniambia niende.
But to meet believers of like precious faith,
Lakini kwa nini waamini wa imani moja sawa na mimi?
it makes you excited because they are our brothers.
Ila kufanya ufurahie. Unajua ni ndugu zetu.
The message of Malachi 4, it came to collect God's attributes.
Ujumbe wa Malaki 4 imekuja kukusanya sifa za Mungu.
So God has got attributes everywhere.
Mungu anazo sifa chembe kila mahali.
So when we meet those attributes, we get excited.
Kwa unapokutana na hizo sifa za Mungu tunafurahia.
When we get that side, it is not strange.
Tunapofika upande ule wa pili haitakuwa ya kigeni.
I'll say, Pastor Musa, I met you.
Nitasema ndugu Musa nilikutana nawe.
I'll say, Pastor William, I met you.
Nasema ndugu William nimekutana na wewe.
Sister, I met you.
Dada nimekutana na wewe.
Brother, I met you.
Nimekutana na wewe pia.
We met at the service.
Tulikutana katika ibada.
We met in the carcass.
Tulikutana kwenye mzoga.
When the body word was coming,
Wakati neno, mwili wa neno ulikuwa ukija, tulikutana pale.
we met there. That's why I get so excited.
Hiyo ndio sababu nafurahi sana.
The Lord has been so gracious to us.
Mungu amekuwa wa neema sana kwangu.
He allowed us a blessing in those meetings,
Ametupatia baraka kwenye ile mikutano.
and we really enjoyed every bit
Tulifurahia kila moja
of being with the believers there.
ya kuwa na waamini pale.
Also, special greetings to all of God's delegates
Pia salamu za maalum kwa kila mtumishi wa Mungu
and workers in the spoken word gospel.
na watendakazi katika neno lililonenwa, injili ya neno lililonenwa.
I said workers in the spoken word gospel.
Nasema watendakazi katika injili ya neno lililonenwa.
The devil right now all over the world,
Shetani sasa kila mahali ulimwenguni
they are saying the Bible is not God's word.
wanasema Biblia si neno la Mungu.
They are disputing a lot of things in the Bible.
Wanaumbua maneno mengi kwenye Biblia.
But the bride is not in the Bible age.
Lakini bibi harusi hayupo kwenye wakati wa Biblia.
The bride is in the spoken word age.
Biblia yuko katika bibi harusi yuko katika wakati wa neno lililonenwa.
God moved us away from the Bible age
Mungu ametuondoa kutoka kwenye wakati wa Biblia,
and He brought us in the spoken word age.
ndipo ametuleta kwenye wakati wa neno lililonenwa.
The devil can do what he wants in the Bible age,
Shetani anaweza kufanya kile anachoweza kufanya wakati wa Biblia,
but he can't interfere in the spoken word age.
lakini hawezi kuingilia neno lililonenwa.
And the true bride is there in the spoken word age.
Na bibi harusi wa kweli yeye anaishi katika wakati wa neno lililonenwa.
So we thank all the pastors, all the minister brothers, to come together.
Kwa hiyo nawasalimu wachungaji wote, wahuduma wote, waje pamoja.
We must come together.
Lazima tuje pamoja.
We have to come together
Tunapaswa tuje pamoja kwa sababu Mungu
because God has placed in the church,
ameweka kanisani.
God placed in the church
Mungu ameweka kanisani huduma ya mikunjo mitano
a fivefold ministry for the edification
kwa ajili ya kulijenga, kujenga mwili.
of the body. Brother, we have to come together
Ndugu, lazima tuje pamoja
because our ministries are different.
kwa sababu huduma zetu zinatofautiana tofautiana.
We must come together so that the church can be edified.
Lazima tuje pamoja ili kwamba kanisa lijengwe.
This is not for self-edification.
Sio hii si kwa ajili ya matakwa binafsi.
We ministers must not use the gospel for self-edification.
Sisi wahudumu hatupaswi kutumia injili kwa ajili ya kujijenga wenyewe.
We must use the gospel for the edification of the church.
Tutumie injili kwa ajili ya
Personal gain.
kwa ajili ya manufaa binafsi.
Brother Branham said, we minister, we ride cars that we should not be riding.
Ndugu Branham alisema sisi wahudumu tunaendesha magari ambayo hatukupaswa kuyaendesha.
The houses that we are living,
Nyumbani tunakoishi,
the monies that we have,
pesa tulizo nazo
is all because of the gospel.
zote ni kwa sababu ya Injili.
But if God called you, brother, you want to use everything for the body.
Mungu alipokuita unapaswa kutumia kila kitu kwa ajili ya mwili.
You want to see that the body is running well.
Lazima uhakikishe kwamba mwili unaendelea vizuri.
You must have a little home.
Lazima uwe na nyumba ndogo hapa.
You must have a car to drive around.
Lazima uwe na gari ya kutembelea.
You must have a little bit of money in your pocket.
Lazima uwe na pesa kidogo mfukoni.
But most of the money must be used back in the gospel.
Lakini pesa nyingi itumie kwa ajili ya Injili
It must be sown back into the body.
ili uweze kufanya kazi katika mwili.
The body is not only your church.
Mwili si kanisa lako peke yako.
The body is everywhere.
Mwili wa Kristo uko kila mahali.
Believers everywhere.
Waamini kila mahali.
So if your people are okay, support somebody else somewhere.
Kama watu wako sawa, hebu unge mkono mtu fulani kule pembeni.
Support another preacher.
Unge mkono mhubiri mwingine.
The man got a motorbike.
Mnunulie hata pikipiki.
Put him wheels to go.
Wapatie matairi ili waweze kwenda.
You do something in the gospel.
Fanya kitu fulani kwa ajili ya Injili.
That is a fivefold ministry.
Kwa sababu ipo huduma ya huduma tano.
Hallelujah.
Haleluya.
So may God help us.
Hebu Mungu atusaidie.
We are here to edify the body
Tuko hapa kwa ajili ya kujenga mwili
and not edify ourselves.
na si kujijenga wenyewe.
The devil got into the message and is perverting the message.
Shetani ameingia kwenye ujumbe na anapotosha ujumbe.
God help us.
Mungu tusaidie. Ni kweli.
The devil is in the message.
Shetani yuko kwenye ujumbe sasa.
He's quoting this message.
Ananukuu ujumbe.
He's preaching this message.
Anahubiri ujumbe.
But he's not bringing the people to the real thing.
Lakini hawaleti watu kwenye jambo halisi.
I'm not against any preacher.
Mimi si mtu mhubiri yote yule.
If he's a preacher called by God,
Ni mhubiri aliyeitwa na Mungu.
if he's a God-called man,
Ni mtu aliyeitwa na Mungu.
his vision is right.
Ono lake liko sahihi.
His walk is right.
Kutembea kwake kuko sahihi.
Everything about him is in the scripture.
Kila kitu kuhusu yeye kipo kwenye maandiko.
Everything about him is Holy Ghost.
Kila kitu kuhusu yeye ni Roho Mtakatifu.
And that one is my brother.
Na huyo ni ndugu yangu.
But if there's any other motives there,
Kama kuna malengo mengine yoyote tofauti na hayo, yupo shetani kwenye ujumbe.
that is the devil in the message. Be careful whose hand you shake and say your brother.
Uwe makini na yule unayemsema kwamba ni ndugu yako.
You might be shaking the devil's hand and saying you are my brother.
Unaweza kuwa unampa mkono Ibilisi na unasema wewe ni ndugu yangu, naye ataenda kuchukia.
That one hates you. That one don't love you.
Watakwambia hawakupendi, watakuonea wivu.
That one is jealous over you. How can he be your brother?
Anawezaje kuwa ndugu yako?
How can he have the Holy Ghost?
Anawezaje kuwa na Roho Mtakatifu?
You got to know whose hand you're shaking.
Lazima ujue mkono wa nani unaushika.
Amen.
Amen. Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Please, brother, sister, if I am hard, forgive me.
Tafadhali ndugu dada,
I am what I am.
kama mimi nasema kwa ugumu nisamehe, niko vile nilivyo.
What God made me is what I want to be.
Mungu alivyoniita akanifanya, nataka niwe hivyo hivyo.
I don't want to be anything else.
Sitaki kuwa kitu kingine chochote.
The way I am here is the way I am with my family, is the way I am with my grandchildren, and it's the way I am in the church.
Vile nilivyo hapa ndivyo nilivyo na familia yangu, ndivyo nilivyo na wajukuu wangu, ndivyo nilivyo nikiwa kanisani.
I am everywhere the same.
Mimi niko kila mahali vile vile.
God help us.
Kwa Mungu tusaidie.
Now, firstly, I believe that this entire message that you and I got is a supernatural message.
Kwanza naamini ujumbe huu wote ambao wewe na mimi tumeupata ni ujumbe wa kimbinguni.
Amen. Amen.
Can you understand this message
Unaweza kuelewa ujumbe huu bila kuzaliwa upya?
without a new birth?
No.
Can you understand this message
Unaweza kuelewa ujumbe huu
without an experience with God?
bila kuwa na uzoefu au tukio na Mungu?
Amen.
Friends, my heart turns daily
Wana marafiki, moyo wangu unageuka kila wakati
to see the Condition of the believers in the message.
Kutazama hali ya waaminio katika ujumbe.
They are not in this message.
Hawamo katika huu ujumbe.
They think they are in this message,
Wanadhani wako katika huu ujumbe,
but they are not in this message.
lakini hawapo katika huu ujumbe.
I'm going to show you.
Nitakwenda kuwaonyesheni.
I want you to see yourself in the mirror.
Nataka ninyi wenyewe mjitazame kwenye hiki kioo.
Because you must find your position in the word,
Lazima upate mahali pako katika neno, sio kanisani, sio kwenye ujumbe wa saa.
not in the church, not in the message of the hour. You must find your position in Christ.
Amen.
Lazima upate mahali pako katika Kristo.
Amen.
Now, I'm going to say some things here
Sasa nakwenda kusema mambo hapa
that might be new to you.
yanaweza yakawa mapya kwenu, yapo hapa.
It's lying here. I am preaching for 40 years.
Ninahubiri kwa miaka 40,
I never see these things I'm seeing now.
sikuwahi kuona haya mambo ambayo nayaona sasa, lakini alikuwa pale.
But it was here. But in the season, God will bring out the thing in the season
Lakini katika majira Mungu analeta haya mambo kulingana na
Amen. Amen.
to show the bride.
majira ili kumwonea bibi harusi.
Amen.
Then I said, hey,
Hallelujah.
Ndipo nikasema hey, hii nimesoma kitabu hiki, iliwezekanaje sikuona hii?
I read this book. How come I missed this? Is spiritual food in due season.
Ni chakula cha kiroho kwa wakati wake.
Mm.
Amen. Amina.
So let's start there.
Hebu tuanze hapo.
You will know nothing about this message.
Hutajua chochote kuhusu ujumbe huu,
You will not know how real this message is
hutajua ni kiasi gani ujumbe huu ni uhalisi
if you don't have a personal experience.
kama huna ujuzi au tukio binafsi.
Mm.
Only when you have a personal experience,
Ni mpaka tu una tukio binafsi
then the supernatural message
ndipo unakuwa ujumbe wa kimbinguni, ndipo ujumbe wa kimbinguni unakuwa hai kwako.
will become alive to you.
Amen.
Amen.
Outside of that, you're going to be like a denomination.
Nje ya hapo utakuwa kama madhehebu.
You just go to church,
Hallelujah.
Unaenda kanisani, unaimba nyimbo, unalipa zaka na unarudi nyumbani.
sing song, pay your tithes, you are believers, and go back home. The message is not a thrill.
Ujumbe
The message is not exciting.
ujumbe haukufurahishi.
Mm.
There is something wrong.
Kuna jambo fulani lina makosa.
So the idea is when I was praying, and I said, Lord, I see the believers need me there in Tanzania,
Kwa hiyo hapa ni wakati nilipokuwa naomba nikasema, Bwana, naona waaamini kule Tanzania wananihitaji, nami sijui cha kufanya,
and I don't know what to do. But you help me, that I will take word to the people.
lakini nisaidie kwamba nitachukua neno kuwapelekea, nitachukua wazo lako kwa watu wale.
I will take your thought to the people. That is the position of a minister.
Hiyo hapo ndio mahali pa mhudumu.
Amen.
Brother Branham walked with God.
Ndugu Branham alitembea na Mungu,
He was constantly having fellowship with God.
alikuwa kila mara akiwasiliana na Mungu,
He was having permanent fellowship with God.
Mm.
alikuwa na ushirika wa kudumu na Mungu
Amen.
Until he knew God's thoughts.
mpaka alijua mawazo ya Mungu.
And when he came and stood on the pulpit, he was expressing the thoughts of God.
Na alipokuja akasema mimbarani, alikuwa akisema mawazo ya Mungu.
It is a position
Amen.
Ni mahali
where every minister ought to be today.
pa kila mhudumu anapaswa kuwa leo.
When he stands behind the pulpit,
Amen.
Anaposimama nyuma ya mimbara,
it must not be me.
Mm.
hiyo haipaswi kuwa mimi, haipaswi kuwa wewe.
It must not be you. It must be the thoughts of God
Mm.
Inapaswa kuwa ni mawazo ya Mungu
Amen.
passing across the congregation.
yakija kwenda katika kusanyiko.
So he gave me something.
Kwa alinipatia mambo fulani,
I know you never heard it before. I know you never heard it before.
najua hamjawahi kuyasikia.
I am not here to hurt you.
Mimi siko hapa kuwaumizeni, naamini yenu waamini, mnaweza mkachukua neno.
But if you're a believer, you can take the word. If you're a believer, you can take your correction.
Kama wewe ni mwamini, unaweza ukachukua masahihisho yako.
Is that right?
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you there?
Haleluya.
We just try and lay a little background, right, so we can know from here where we're going.
Tunaweka tu msingi fulani ili tuweze kuondoka kutoka hapa kadri tunazidi kuendelea.
I am not a hard preacher.
Mimi si mhubiri mgumu, mimi sio mchoyo,
I'm not a selfish man. But I want to see that bride.
lakini nataka kumwona huyo bibi harusi, nataka kumwona huyo binti mteule.
I want to see that elect lady. I don't want to see message believers.
Sitaki kuona waaminio wa ujumbe,
I want to see the real woman.
nataka kuona yule mwanamke halisi.
Amen. Mm.
Amen.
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 Listen to what he says in the message. Going beyond the camp is where I stand with the message.
Sasa hivi ndivyo asemavyo katika ujumbe. kwenda nje ya kambi. Hapo ndipo nimesimama na ujumbe.
He said, I was reading a story some time ago
Sema nilikuwa nikisoma habari muda fulani uliopita kuhusu hakimu.
on a judge. He was a just man, a good man, and he was loved.
Alikuwa mtu mwenye haki, mtu mwema, na alikuwa anapendwa.
There was a bunch of people in the city
Na kulikuwa na watu kadhaa kwenye mji
that thought they can do anything and get by.
walikuwa nadhani wanaweza kufanya chochote na kukwepa tu na kuondoka.
So they opened a house of ill fame.
Kwa walifungua nyumba yao ya tabia mbaya, wakaendesha duka la pombe, kila kitu kama hicho, na ilikuwa kinyume cha sheria,
They run a liquor store. Everything like that. It was illegal. And they were caught by the law.
na wakakamatwa na sheria na wakaletwa kwenye mahakama.
And they were brought to court. And when all the people of the city
Na wakati watu wote wa mji walipokusanyika
gathered in, and they know this man has done a lot of things around here.
na wakajua huyu mtu amefanya mambo mengi sana hapo mjini,
This man ran an ill-famed place.
kwamba hawa watu, huyu mtu amefanya mambo mengi sana kukwepa polisi,
But the jury found him guilty.
lakini hata hivyo amemkamata mwenye hatia.
So the judge found him guilty
Kwa hiyo hakimu alimkuta mwenye ana hatia,
and then sentenced him for many years without bond,
na ndipo akamhukumu miaka mingi bila dhamana,
without appeal or anything,
bila rufaa au chochote,
because that's what the law said.
kwa sababu hivyo ndivyo sheria ilisema.
The people outside the court raced him.
Wale watu nje ya mahakama walimkimbiza.
You know what?
Unajua, akasema
Every person in this town will hate you.
kila mtu katika mji huu atakuchukia.
They hate you for making the decision on that man.
Wanakuchukia kwa sababu umefanya uamuzi wa namna hiyo kwa yule mtu.
All the gamblers and themselves.
Na wale wacheza kamari wote tutakuchukia,
We will hate you. We will never elect you again.
hatutakuchagua tena wewe,
We'll never have one of us vote for you again.
hatutakuwa na yeyote kati yetu atakayekuchagua tena.
Boo, boo, as he went down the street.
Wakamwambia buu buu buu, kati wanamzomea alivyokuwa akiondoka.
He stood just a minute.
Alisimama akasema, dakika moja tu, hebu niseme jambo fulani, hebu niseme neno moja.
Let me say something. Let me have word. He said, I have done exactly what was my duty.
Nimefanya hasa ile iliyokuwa kazi yangu.
That man was guilty.
Yule mtu alikuwa mwenye hatia, na nitawaambia kile alichokuwa.
No matter who he was, I had to sentence him according to the law
Ilipaswa nimhukumu kulingana na sheria
that I swore to uphold.
ambayo niliapa kuisimamia.
They said, you are hated in this town.
Anasema, wakamwambia wewe umechukiwa kwenye mji huu.
He said, but I am loved greatly at home and by my people.
Akasema lakini napendwa sana nyumbani na watu wangu, katika watu wangu.
We think the same thing today.
Tunawazia jambo hilo hilo leo.
If you will pardon the expression,
Kama utanisamehe kwa huu msemo,
I have stood for what I have been saved to do,
nimesimamia kile ambacho kwa sababu hiyo niliokolewa ili nifanye, kulisimamia neno hili la Mungu.
to uphold the word of God. I know the denominations hate me
Najua kwamba madhehebu yananichukia kwa yale mambo ambayo nasema,
for the things that I say, but I am greatly loved at his house,
lakini mnapendwa sana katika nyumba yake, kati ya watu wake.
amongst his people. So may God help you.
Kwa hiyo Mungu awasaidieni.
Now, before we go into what we want to say,
Kwa hiyo kabla hatujakwenda kwenye kile ambacho tunataka kusema,
you must bear with me.
lazima mnivumilie.
What we have in the message today
Kile tulicho nacho kwenye ujumbe leo
is not the original message.
sio ujumbe wa asili.
Your message that you got
Ule ujumbe wako ulionao sio ujumbe wa halisi, wa asili.
is not the original message. I'm going to show you. I'm going to show you.
Naenda kwa kuonyesha
The original message had no divisions, had no doctrinal issues.
ujumbe wa asili hauna magawanyiko, hauna shida za mafundisho.
There was no division amongst preachers.
Hapakuwepo na magawanyiko kati ya wahudumu.
The people of God were not divided like we are.
Watu wa Mungu walikuwa hawajagawanyika kama sisi tulivyo.
I am here to remind you, the devil got into the message and he took the people away from the real message.
Niko hapa kuwakumbusheni kwamba Ibilisi ameingia ndani ya ujumbe na ameondolea watu mbali kutoka kwenye Hicho sicho Mungu alichofanya, ni kile shetani alifanya.
It's what the devil did. Now, your problem and my problem, we are not dealing with what the devil is doing.
Shida yako na shida yangu, hatushughulikii kile ambacho Ibilisi amefanya.
We are not trying to stop the movement of the devil
Hatujaribu kuzuia msogeo wa Ibilisi
and allow the Holy Spirit to bind us.
na kuruhusu Roho Mtakatifu atufunge pamoja.
We are giving more room for the devil.
Tunazidi kumruhusu shetani.
And I'm here to remind the bride of Christ,
Nami ni kwamba kumkumbusha bibi harusi wa Kristo,
we must start working opposite now.
lazima tuanze kufanya kazi tena.
We must break down the walls.
Lazima tuvunje kuta, lazima tuvunje vizuizi, vunja kila sanamu.
We must break down the barricades. We must break down every hindrance. We must keep saying, these are our brothers.
Lazima tuseme hawa ni ndugu zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni ndugu zetu, hawa ni dada zetu.
These are our sisters. These are our brothers. These are our sisters. Otherwise, friends, we are going to die and perish.
La sivyo tutakwenda kufa na kupotea.
And that's what the devil wants.
Na hicho ndicho Ibilisi anataka.
Now, God gave us a message.
Kwa hiyo Mungu alitupa ujumbe,
And he wants to see the results.
anataka kuona matokeo.
Why he sent us a message.
Kwa nini alitutuma ujumbe?
Now, we'd like to stand to our feet and go slowly so we can continue the message.
Tunataka tusome neno la Mungu ili tuweze kuendelea.
Brother Bernard, are you ready? Right. I want to title my message,
Nataka kukipatia kichwa ujumbe wangu,
The Revelation of the True Bride.
ufunuo wa bibi harusi wa kweli.
Now, my brother, sister, don't get lost by saying I'm in the message.
Ndugu dada, usipotee kwa kusema tu nipo kwenye ujumbe.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichosema?
Don't get lost by saying I'm in the message.
Usipotee kwa kusema mimi nipo kwenye message, kwenye ujumbe.
M-E-S-S-H, message.
Usipotee kwa kusema mimi nipo kwenye kiuzazi cha mchafuko, message.
You just turn around, it's only mess.
Ukigeuka kila mahali ni mchafuko tu, mchafuko, mchafuko katika wakati huu.
Mess. Mess. In this age. But that's not the reason why God sent us a message. I'm going to show you.
Lakini huyo sio sababu Mungu alitumia sisi ujumbe.
My title is The Revelation of the True Bride.
Kichwa cha somo ni ufunuo wa bibi harusi wa kweli, kwa sababu kitabu cha Ufunuo
Because the book of Revelation is the revelation of Jesus Christ.
ni ufunuo wa Yesu Kristo.
The revelation of Jesus Christ is the bride of Christ.
Ufunuo wa Yesu Kristo ni bibi harusi wa Kristo.
That's the bride's book.
Hicho ni kitabu cha bibi harusi.
The book of Revelation is the bride's book.
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha bibi harusi.
Nobody else can read that book.
Hakuna yeyote anaweza kusoma hicho kitabu.
Nobody else can understand that message.
Hakuna yeyote anaweza kuelewa ujumbe huo.
Bride of Christ.
Ni bibi harusi wa Kristo.
Right, are we here?
Vema, tupo hapa.
Nobody can touch that book.
Hakuna yote anaweza kuelewa hicho kitabu.
And God won't allow anybody touch it.
Mungu hakuruhusu yeyote akiguse, lakini bibi harusi anapokipata kitakuwa na maana sana kwake.
But when the bride gets it, it's going to make sense to her. Right? Let's go, Brother Malachi 4, verse 5 and 6.
Hebu tuende ndugu Malaki 4 sura mstari wa 5 na wa 6.
Now, in these meetings, there are scriptures you'll see me keep referring to.
Kwenye hii mikutano kutakuwa na maandiko ambayo mtaona na rejea rejea sana,
Because the bride needs to hear certain scriptures all the time.
kwa sababu bibi harusi anataka kusikia maandiko fulani kila wakati.
Behold, I will send you Elijah the prophet
Tazama, nitawapelekea Eliya nabii
before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
kabla haijaja siku kuu ya Bwana iliyokuwa ya kuogofya.
Right, that's a prophet.
Huyo ni nabii, na kabla ya hukumu Mungu anatuma nabii,
And before judgment, he will send the prophet. And his job.
na kazi yake.
Now you can't recognize a prophet and don't know his job.
Huwezi ukamtambua nabii na usijue kazi yake.
Sometimes he's shouting at you. Sometimes he's shouting at you.
Atakuwa anakuwakia.
Sometimes he's telling you, you're a very good boy, you're a very good girl.
Wakati mwingine anakuambia wewe tu ni kijana mzuri, dada mzuri, lakini lazima ujue ujumbe wake ni nini.
Now you must know what his message is. His message is to turn the hearts of the children,
Ujumbe wake ni kugeuza mioyo ya watoto
turn the hearts of the fathers to the children,
na mioyo ya baba kwa watoto
and the hearts of the children to the father.
na mioyo ya watoto kwa baba.
But the people in the age is so hard-hearted.
Sasa watu wakati huu wana mioyo migumu Sana.
Lest I come and smite the earth with a curse.
Hivyo ndivyo ili nisije nikaipiga dunia na laana.
Lest I come. Right, brother, let's go. Revelation 3:20.
Ufunuo 3:20.
Now you put this right.
Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Amen.
This is so beautiful. Huh?
Yes, Lord. Glory.
Behold, I stand at the door.
Tazama nasimama mlangoni.
I don't only stand at the door, but I am knocking.
Na nasimama mlangoni na gonga na bisha.
If any man hear my voice,
Kama mtu yoyote akisikia sauti yangu,
how can you hear the man's voice if you don't speak?
kama unawezaje kusikia sauti ya mtu ambaye haneni?
So the knock is connected to the voice.
Kwa hiyo kule kugonga kwake kunaunganishwa na kuongea kwake.
There is a message when he knocks.
Anapogonga kuna ujumbe unatoka.
When somebody knocks,
Mungu, mtu anapogonga anasema tafadhali fungua.
they are saying, please open. Is that right?
Hiyo ni kweli.
They're not saying it, but the knock gives a message.
Kama asemi, lakini kule kugonga tu kunatoa ujumbe.
And he says, if any man hear my voice
Anasema kama mtu yoyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nami nitaingia kwake, nitakula naye na yeye pamoja nami.
and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Now, you see that voice will bring you into fellowship.
Unaona ile sauti inakuleta kwenye ushirika.
That voice will bring you into communication with your maker.
Ile sauti inakuleta kwenye mawasiliano na muumba wako.
The creator and the creation can fellowship.
Muumba na kiumbe wanaweza wakaongea.
This is a special voice.
Hiyo ni sauti maalum.
This is not just any voice.
Hii si sauti yoyote tu.
We'll come there later on.
Tutafikia hapo baadaye.
John 14:20.
Yohana 14:20.
Hallelujah. Glory.
This is the seventh seal message.
Huu ni ujumbe wa mihuri saba.
Preachers are preaching seven seal, seven seal.
Wahubiri wanahubiri muhuri saba, mihuri saba.
Believers are saying amen, amen.
Watu wanasema amina, amina,
But they never reach the seventh seal themselves.
lakini hawajafikia ule muhuri wa saba wenyewe.
Right. And at that day,
Na katika siku ile, na katika siku ile, siku ya ufunuo, ile siku ambayo nitasimama mlangoni nikigonga, siku hiyo nitakaposikia sauti yangu, katika siku hiyo, si katika siku ya ufunuo,
the day of revelation, that day I stand at the door and knock. That day when you hear my voice, that day, the day of revelation, you shall know something you didn't know.
mtajua kitu fulani ambayo hamkuwahi kujua.
When the seventh seal broke, you're going to know something you didn't know.
Wakati muhuri unapofunguka, utajua kitu fulani ambacho hukuwahi kujua.
When God broke the seal in Adam's life,
Wakati Mungu alipovunja muhuri wakati wa Adamu na akamtoa yule mwanamke, Adamu alimtazama
and when he brought the woman, Adam looked at her and he said, you are bone of my bone,
akasema, ni mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu, roho ya roho yangu.
flesh of my flesh, spirit of my spirit. When she stood there, she didn't know who she was.
Aliposimama pale, hakujua yeye ni nani.
She didn't know where she came from.
Yule mwanamke hakujua anatoka wapi.
She didn't know a beginning and an ending.
Yule mwanamke hakujua anatoka, alianza wapi na anaishia wapi.
But Adam had to tell her.
Lakini Adamu alipaswa kumwambia.
And it was the same thing in our day.
Na hicho ndio jambo lile lile kwa siku yetu.
We were just going to church.
Sisi tunakwenda tu kanisani.
We were just in a Methodist church.
Tulikuwa tu kule katika kanisa la Methodist.
We were in a Baptist church.
Tulikuwa kanisa la Baptist.
But when God broke the revelation of the seal,
Lakini Mungu alipoleta ufunuo mihuri saba, alituambia wewe ni bibi harusi wangu.
he told us, you are my bride. You are my bride.
Wewe ni bibi harusi wangu.
Now that he told me I am his bride,
Sasa ameniambia mimi ni bibi harusi wake. Huhitaji kusikia hiyo kila siku na kila siku.
I don't need anybody to preach me over and over, I am bride, I am bride.
Hasitaki kila mtu kila siku mtu anihubiria niambie mimi ni bibi harusi, mimi ni bibi harusi.
I don't need somebody telling me and telling me, you are bride, you are bride.
Anitikisa tikisa niambie wewe ni bibi harusi, wewe ni bibi harusi. Hapana.
You see, revelation is different from education.
Unaona? Ufunuo ni tofauti na elimu.
When you get revelation, you don't care anymore.
Tunapopata ufunuo, hujali tena.
You know where you stand.
Unajua unaposimama, unajua jinsi unaposimama, unajua jinsi Mungu naye anasimama pamoja na wewe.
You know how you stand. And you know that God stands with you. Amen.
Na wewe ndani yangu na mimi ndani yako.
and I am in you. In other words, we are part of the Godhead.
Sisi ni sehemu ya uungu.
This is the mystery of the bride.
Hii ndio siri ya Mungu.
She's part of the Godhead.
Hii ndio siri ya bibi harusi, ni sehemu ya uungu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You may take your seat.
Hebu mkae.
Amen.
I titled my message,
Nimekipa kichwa ujumbe
The Revelation of the True Bride.
ufunuo wa bibi harusi wa kweli.
That's where I want you to find your position.
Hapo ndipo nataka wewe upate nafasi yako.
All these scriptures are seven seal related.
Haya maandiko yote yanahusiana na muhuri wa saba.
Right. We all know that the revelation of the seven seals is the real message.
Tunajua kwamba ufunuo wa mihuri saba ni ufunuo wa kweli.
All the other messages
Jumbe zingine zote
was pointing to the real message,
zilikuwa zikielekeza ujumbe halisi
which is the revelation of the seven seals.
ambao ni ufunuo wa mihuri saba.
I want to ask a question.
Nataka kuuliza swali.
Are you in the message or are you in the real message?
Upo kwenye ujumbe au upo kwenye ujumbe halisi?
Mm.
Yeah.
Amen.
There are many brides, brides, brides.
Kuna bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi wengi.
But there is only one real bride.
Lakini yupo bibi harusi mmoja halisi.
She's got both mechanics and dynamics.
Yeye ana vyote, nguvu za kuendeshea mitambo na mitambo yenyewe.
Amen.
That is a real bride.
Huyo ndiye bibi harusi halisi.
Amen.
Come on, brother, we need to find our way. Yeah?
Amkeni ndugu, tunapaswa tujue njia yetu, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia.
The coming of the Lord is at hand. Now, all the revelations
Sasa funuo zote
that's in the seven seal book
ambazo ziko katika kitabu cha mihuri saba
will produce
zitaleta kanisa super, jamii super, na ishara super, na binti super wa Mungu.
a super church, a super race, a super son, a super daughter of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
All the revelations in that book
Funuo zote kwenye hiki kitabu zitaleta ishara super,
will produce super son, super daughter,
binti super, kanisa super, jamii super,
super church, super race. They become untouchable.
na watakuwa wasiogusika.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
See, reading the book is information, is understanding.
Unaona, kusoma kitabu ni taarifa, ni kuelewa tu, lakini bila ufunuo utabaki kwenye ujumbe, lakini ufunuo utakuondoa kwenye ujumbe, kukuweka kwenye kizazi kingine.
But without revelation, you will remain in the message. But revelation will take you out of the message and put you in another age. Super son,
Amen. Amen.
Ishara super,
super daughter,
Mm.
dada super, kanisa super.
super church. If you're in the message, the devil will move you in and out,
Kama upo kwenye ujumbe, Ibilisi atakuweka ndani nje, ndani nje, na kukuchanganya na kukushusha moyo.
confuse you, disappoint you. You lose many battles.
Utapoteza vita nyingi.
But if you're in the super race,
Lakini kama kwenye jamii super,
there's a super sense,
Mm.
kule kuna hisi kuu, kuna upako mkuu.
there's a super anointing. The devil will shake, brother.
Shetani atatikisika ndugu,
The devil will shake.
Amen. Hallelujah.
shetani atatikisika
Because you are in another age now.
kwa sababu kwenye kizazi kingine sasa
Mm.
All the powers of darkness
nguvu zote za giza hazitaweza kukutikisa.
will not shake you.
Mm. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's that word revelation
Kama hilo neno ufunuo
that brings me and you into a true union with Christ.
ni neno la ufunuo linalotuleta mimi na wewe kwenye umoja wa ukweli na Kristo.
Now, all the revelations that's in that seven seal book
Sasa funuo zote ambazo ziko kwenye kitabu cha mihuri saba
will literally turn the hearts of the children back.
71. Put the first one, brother.
Haya, nukuu ya kwanza, kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa,
Amen.
peji ya 71, peji ya 171.
Right. Let's go. This is what your prophet says.
Hiki ndicho nabii wenu anasema.
Amen.
Whatever seed started the church
Mbegu yoyote iliyoanzisha kanisa itazaa
will come forth and be like the original seed.
na kuwa kama ile mbegu ya asili
Amen.
Because it's the same seed.
iliyoanzisha, kwa sababu ni mbegu ile ile.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
That seed church
Ile mbegu ya kanisa
went through different stages,
ilienda kwenye nyakati tofauti tofauti,
but it will come back to seed church again.
lakini inarudi tena kwenye ile mbegu ya asili tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Are we here?
Je, tupo hapa?
Mm.
Are we somewhere going?
Je, tuko hapa tunaelekea mahali fulani?
So what happened?
Kwa nini kimetendeka?
What happened to the people?
Kitu gani kimetendeka kwa watu?
In these last days, the true bride church.
Katika siku hizi za mwisho, kanisa bibi harusi la kweli.
Why is Brother Branham saying true bride church?
Kwa nini bibi harusi, ndugu Branham anasema bibi harusi, kanisa la bibi harusi la kweli?
That means there is a false bride church.
Hiyo inamaanisha kuna kanisa bibi harusi la uongo.
He's saying the true bride church,
Amen.
Anasema kanisa la kweli bibi harusi ambayo ni mbegu ya Kristo litakuja kwenye jiwe la kifuniko.
which is Christ's seed, will come to the headstone. In Daniel 70 weeks,
Amen.
Katika majuma 70 ya Danieli
he said the headstone is the Holy Ghost.
alisema jiwe la kifuniko ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
She will be a super church, a super race, as she nears him.
Atakuwa kanisa super, jamii super, kadri anavyozidi kumkaribia.
They in the bride
Wale walio ndani ya bibi harusi
will be so much like him.
watakuwa sana kama yeye,
They will even be his very image.
watakuwa pia sura yake halisi.
Amen.
I am.
Amen.
This is the order to be united with him.
Hivi ni kwa ajili ya wao waweze kuunganishwa naye.
Amen.
You have to come into that image
Unapaswa uje katika hiyo kimo ili uweze kuunganishwa naye.
to be united with him. Don't let anybody tell you you are bride
Usiache mtu yote akwambie wewe ni bibi harusi wakati sio bibi harusi.
when you are not yet bride. Don't let anybody tell you
Amen.
Usiache mtu yote akwambie wewe ni bibi Yesu Kristo
you are Miss Jesus Christ and you never yet reached that place.
na bado hujafikia hapo mahali.
The devil is lying to you.
Shetani anakudanganya.
Amen. Amen. Amen.
This is the order to be united with him.
Hivi ni ili aweze kuunganishwa pamoja naye.
They will be one.
Watakuwa mmoja.
Now read the other part.
Sasa tusome sehemu nyingine.
They will be one.
Watakuwa mmoja.
They will be the very manifestation of the word of the living God.
Watakuwa madhihirisho hasa ya neno liliishilo la Mungu.
Who is the bride?
Amen.
Bibi harusi ni nani?
She is that seven thunder woman.
Yeye ni mwanamke wa ngurumo saba.
Amen.
She is the manifestation of the word.
Yeye ni madhihirisho ya neno.
She is the manifestation of the new name of the Lord.
Yeye ni madhihirisho ya jina jipya la Mungu,
That ties in those thunders.
ya yale yaliyo katika ngurumo.
Now look at yourself.
Sasa jitazame mwenyewe.
Look at yourself.
Jitazame mwenyewe.
Ask yourself the question.
Jiulize wewe mwenyewe swali.
Am I truly the manifestation of God?
Je, mimi kweli ni madhihirisho ya Mungu?
My pastor told me.
Mchungaji wangu aliniambia, mama yangu aliniambia,
My mother told me. The preacher told me.
mwalimu wangu aliniambia.
But what are you manifesting?
Je, kitu gani unadhihirisha
When situations come, what are you manifesting?
wakati hali zinapokuja? Kitu gani unadhihirisha wakati shida zijapo?
When problems come, what are you manifesting?
Kitu gani unadhihirisha?
Brother Branham told me, whatever is inside you,
Ndugu Branham aliniambia Chochote kilichoko ndani yako ndicho unachokidhihirisha nje.
is what you manifest. So you and I are the manifestation of what lies inside of us.
Kwa hiyo wewe na mimi sisi ni madhihirisho ya kile ambacho kinakaa ndani yetu.
Now the true bride of Christ is a manifestation of the living word.
Sasa bibi harusi wa kweli wa Kristo yeye ni madhihirisho ya neno lililo hai.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukajitazama mwenyewe.
Amen.
Let's find ourselves in the word, brothers and sisters.
Hebu tujitafute wenyewe kwenye neno, ndugu, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia.
The coming of the Lord is at hand. Any moment to know the signs and times and everything.
Kila wakati tunaona nyakati, ishara za wakati na kila kitu.
Where is this bride?
Bibi harusi yuko wapi?
Can we find this real woman?
Je, tunaweza kumpata huyu mwanamke halisi?
Where is she?
Yuko wapi?
We're hearing preaching, preaching, preaching.
Tunasikia akihubiriwa, akihubiriwa.
Where is the manifestation?
Yako wapi madhihirisho?
The denomination got false prophets, false prophets, false prophets.
Madhehebu wana manabii wa uongo, manabii wa uongo, manabii wa uongo.
But at least they're doing something.
Lakini hata hivyo kwa uchache wanafanya kitu fulani.
We are claiming to be something,
Sisi tunadai kuwa kitu fulani,
but we are not producing our claims.
lakini hatuzalishi madai yetu.
Hallelujah!
Amen.
Haleluya!
Let's face it, brother, sister.
Hebu tukutane na hilo ndugu dada.
You must face reality.
Lazima ukabiliane na uhalisia.
Hallelujah. When you admit it
Haleluya. Wakati unapokubali na kusema Mungu, si mdhihirishi Mungu, unapata rehema.
and say, Lord, I'm not manifesting God, you'll find mercy. God will do something for you.
Mungu atafanya kitu fulani kwa ajili yako,
Amen.
But don't be stubborn in your life,
Amen.
lakini usiwe mwenye kiburi, kwa sababu utakuwa nje ya unyakuo.
because you're going to be outside of the rapture. You must let your stubbornness go, brother.
Lakini acha kiburi chako kiondoke ndugu.
The bride
Amen.
Bibi harusi
Amen.
will be the very
atakuwa madhihirisho hasa, atakuwa yale hasa madhihirisho,
manifestation of not the dead word,
sio ya neno lililokufa, neno lililo hai.
the living word.
Amen.
Denominations can't produce this
Madhehebu hayawezi kuzalisha hiyo, kwa sababu wana mbegu isiyo sahihi.
because they're wrong seed. They will produce their own creeds and dogmas
Wao watazalisha kanuni zao na mafundisho yao yaliyochanganywa na neno.
mixed with the word. This mongrelizing
Huku kuchanganywa
brings forth a hybrid product.
kunaleta zao la chotara,
That original seed church.
ile mbegu ya asili ya kanisa.
When I read in the book of Acts, it tells me that people, they brought all the sick people and put them on the road.
Naposoma kitabu cha Matendo inasema kulikuwa na watu walikuwa wanaweka watu wanaumwa barabarani, na wanasema Petro, kuna watu wengi wa kuombea hapa, wewe tembea tu hapa,
And they said, Peter, there's too many to pray here. Just walk past here. Let your shadow touch them.
acha kivuli chako
Amen.
Let your shadow touch them.
kiwaguse, acha kivuli chako kiwaguse,
Amen.
And let them be healed and delivered.
na waache wapone na
Amen.
That's the original seed church.
wakombolewe. Hiyo ndio kanisa mbegu la asili.
Was it John and Peter? Was it John and Peter that was going to the temple?
Ilikuwa Yohana na Petro walikuwa wanakwenda hekaluni na wakamuona pale muombaomba ameketi kanisani, wakasema kwa Petro na Yohana, unaweza kunipatia mimi pesa?
And they saw a beggar sitting at the church door. And they said to Peter and John, can you give me some money? Oh, they said, silver and gold have I none, but such as I am I give unto thee.
Akasema pesa na dhahabu sina yoyote, lakini kile nilicho nacho
Hallelujah.
In the name of Jesus Christ.
nawapeni katika jina la Bwana Yesu.
Rise up and walk.
Amen.
Inuka uondoke.
You can't give what you haven't got.
Huwezi kutoa usicho nacho.
The seed church must possess that.
Kanisa mbegu lazima liwe na hiyo.
You can't give without possession.
Huwezi ukatoa bila kuwa nacho.
Amen. Amen.
Amina.
Talk, talk.
Hallelujah.
Unaongea, unaongea, ongea, ongea sana.
Preach, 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 preach.
Hubiri, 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 hubiri.
Information.
Ni taarifa tu.
Information, information.
Taarifa, taarifa.
Knowledge, knowledge, knowledge.
Ujuzi, ujuzi.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sure, brother.
Thank God Brother Branham was a very low educated man.
Nashukuru Mungu, ndugu Branham alikuwa ana elimu ndogo sana,
But his ministry was supernatural.
lakini huduma yake ilikuwa ya kimbinguni.
He can tell you things a doctor can't tell you.
Amen.
Anaweza kuambia mambo ambayo daktari hawezi
Because of the ministry.
Kwa sababu ya huduma.
And we got a supernatural message like that.
Na sisi tunao ujumbe wa kimbinguni
It produces the same result.
unatoa matokeo yale yale.
You can get in there.
Amen.
Na unaweza pale ndani.
Amen.
Not everything, doctor, doctor.
Sio kila kitu daktari, daktari, daktari.
The believers in the message shouldn't have medical aid.
Waamini kwenye ujumbe hawakupaswa kuwa hata na bima. Na bima ya afya.
Because you got gospel aid.
Kwa sababu wewe una bima ya injili.
Amen.
Brother, let's stop here.
Ndugu, hebu tukome mpaka kidogo.
There is something wrong.
Kuna jambo fulani makosa.
And we cannot go on and on and on.
Na hatuwezi kuendelea kuendelea tu.
We spent many years like this.
Tumekaa miaka mingi namna
Kweli.
We now coming to junction time now.
hii. Sasa nakuja hapa, tumefika kwenye njia panda sasa, lazima tufanye uamuzi.
We have to make a decision now. What are we going forward?
Hatuwezi kwenda mbele.
Right, listen to the next quote.
Sasa sikiliza nukuu inayofuata.
Seed not heir with the shuck.
Ile mbegu haitarithi pamoja na kapi.
Now, I like to give you something just now.
Sasa napenda kuwapatia jambo fulani sasa hivi.
And you can see whether you're in the message or you're not in the message.
Na unaweza kuona kama uko kwenye ujumbe au hauko kwenye ujumbe.
You can work it out yourself.
Unaweza ukajua hilo mwenyewe.
The seed is not heir with the shuck. Let's go.
Ile mbegu haitaungana pamoja na kapi.
He says, cannot do it.
Haiwezi kufanya hivyo.
Now, it's seed time.
Sasa ni wakati wa mbegu.
1965.
Mwaka 165.
Now, it's seed time.
Sasa ni wakati wa mbegu.
The sun rose in this day.
Juu mwana amefufuka wakati huu,
Let every seed bring forth its own kind.
ili kwamba kila mbegu itoe kwa jinsi yake.
The sun rose in this day.
Sasa jua limechomoza wakati huu, ni wakati wa mbegu.
It is seed time. Every seed must show what you are.
Kila mbegu lazima ijionyeshe ilicho.
That's why the sun came.
Ndio sababu jua limekuja.
Seed must show yourself.
Mbegu lazima ijionyeshe,
Amen.
Or it's bride time.
au ni wakati wa bibi harusi.
The shucks are dead.
Makapi yamekufa, makapi yamekauka.
The shucks are dried up. The virgin born time,
Sasa neno bikira ni wakati wa neno bikira, halijaguswa, ni bikira.
not touched. It's a virgin. Remember, it's virgin word time.
Kumbuka ni wakati wa neno bikira.
If you put it in the hands of a denomination,
Kama ukiweka kwenye mikono ya madhehebu, haitakuwa bikira kabisa, itakuwa imeguswa na mtu.
it sure won't be a virgin. It will be manhandled. Time to get to it.
Ni wakati wa kuifikia, lakini kanisa la Mungu halijaguswa.
But God's church is not touched.
Amen. Amen.
Where are we, brother? It's virgin born word of God
Ni mbegu ya kibikira ya Mungu ambao imedhihirishwa,
made manifest. Virgin born made manifest.
imezaliwa kibikira na imedhihirishwa.
Am I just a message believer?
Je, mimi ni mwamini wa ujumbe tu?
Or am I truly manifesting God?
Je, au kweli namdhihirisha Mungu?
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo yeye yule jana, leo, hata milele.
Hallelujah. How wonderful.
Haleluya. Jinsi alivyo ajabu.
I love it. I believe it.
Naipenda, naiamini.
I know that is the truth.
Najua hiyo ni kweli.
It will not be touched.
Haitaguswa.
There will be no denomination manhandling the virgin bride of Christ.
Hapatakuwa na madhehebu na kugusagusa kwa watu kwa bibi harusi bikira.
No, sir.
Hapana.
She is commanded by God to come out of such.
Yeye ameamrishwa na Mungu kutoka nje ya hayo.
Touch not the unclean thing and become vultures.
Usiguse mambo yao machafu na uwe kengeo.
You see, God will not want his bride to be manhandled.
Mungu hataki bibi harusi wake aguswe na mtu.
He will not want his church to be handled by man.
Hataki kanisa lake lishikwe na mtu.
He will step inside there.
Yeye anataka ingie ndani pale.
And he will tell you, don't touch my bride.
Na ataingia ndani atakwambia usiguse bibi harusi wangu.
Don't handle my bride.
Usiguse bibi harusi wangu.
Don't make her feel bad.
Usifanye jisikie vibaya.
Don't insult her. This is my bride.
Usimtukane. Huyu ni bibi harusi wangu.
She's my purchased possession.
Yeye ni mali yangu niliyoinunua.
Ah, that's why we preachers careful here.
Hiyo ndio sababu sisi waaminio tunawajali nie.
How we handle the bride.
Lazima tuwe makini jinsi ambavyo tunamshikilia huyu bibi harusi.
Right.
Amen.
Pergamean church age. Next quotation, brother.
Kanisa la Pergamo.
And we read the next one and we'll stop there.
Tusome hiyo nukuu na tusikome.
Or can we go till what time, Pastor? 5 past now.
Tunaenda mpaka wakati gani, Pastor?
About 12:45? 1. Okay. Then what time is it? No? Right, are you enjoying what I'm saying?
Je, mnafurahia kile ninachosema?
Amen.
Follow carefully what I'm saying.
Okay, kuwa mwenye wa kina kile ninachosema.
From a little group of the true seed of the word,
Kutoka katika kundi dogo la mbegu neno la Mungu.
from a little group,
Kutoka kwenye kundi dogo,
God will call a group.
Mungu ataita kundi, na ni kundi dogo.
And it's a little group.
Amen.
From that little group,
Kutoka kwenye hilo kundi dogo,
are you here? Hello?
Amen.
Are you here?
Amen.
mpo?
From that little group
Kutoka kwenye hilo kundi dogo la mbegu ya kweli,
of a true seed, God will present Christ with a beloved bride.
Mungu atampatia Kristo bibi harusi mpendwa.
Amen.
So not everybody that is in here
Sio kila mmoja ambaye yuko ndani hapa ni bibi harusi wa kweli.
is a true bride.
Amen.
The message of the hour is like a fisherman casting a net.
Bibi harusi, ujumbe wa saa ni kama yule mvuvi akitupa nyavu yake.
Mm.
Amina.
Out of the true seed,
Kutoka kwa mbegu ya kweli,
God will present Christ with a beloved bride.
Mungu atampatia Kristo bibi harusi mpendwa.
She is virgin to his word.
Yeye ni bikira kwa neno lake.
She is a virgin because she knows no man's creeds
Yeye ni bikira kwa sababu hajui kanuni za watu zilizotengwa au mafundisho.
or dogmas. By and through the members of his bride
Kupitia na kwa washirika wa bibi harusi yatatimizwa hii
will be fulfilled all that was promised of God
yote yaliyoahidiwa na Mungu
to be made manifest in the virgin.
kudhihirishwa kwa huyo bikira.
Amen.
Tena
Manifest.
kudhihirishwa, sio kuongea ongea, kudhihirishwa,
Not talk, talk.
Amen.
sio kuhubiri hubiri hubiri, kudhihirishwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
What do you think about that, brother?
Unawaziaje hilo ndugu?
What do you think about that?
Unawaziaje hilo ndugu?
If the devil come inside the message of the hour
Ni Ibilisi akiingia kwenye ujumbe wa saa
and take the people this way, that way.
na kuchukua watu huku na kule.
Right.
Vema.
Let's go now to one nice quotation and we'll try and close it.
Tuende kwenye nukuu moja nzuri na tujaribu kufunga hiyo.
I don't want you to eat too much food because when you eat too much, the brain cells don't work.
Na kwa sababu kila sana mbegu za na seli za ubongo zitapasuka.
I want you to catch something here you never catch before.
Amen.
Nataka ukamate jambo fulani hapa ambalo hujawahi kulikamata.
Amen.
Now God sent us his message with Malachi 4.
Sasa Mungu alitutumia ujumbe wake kupitia Malaki 4.
The message is not Malachi 4's message.
Ujumbe si wa Malaki 4.
Amen.
God sent Malachi 4
Mungu amemtuma Malaki 4
with his message to his bride.
na ujumbe wake yeye Mungu kwa bibi harusi wake.
Amen.
Amen. Sure.
The message itself is Christ.
Ujumbe wenyewe ni Kristo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Brother, sister, there are millions
Ndugu dada, kuna mamilioni
of God's children in this message.
ya watoto wa Mungu kwenye ujumbe huu.
But that doesn't mean they are bride.
Hiyo haimaanishi ni bibi harusi,
Amen. Amen.
Amen.
But the true bride is somewhere in the message.
lakini bibi harusi wa kweli yuko mahali fulani kwenye ujumbe.
Mm. Amen.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
Amen.
The true bride is somewhere in the message.
Bibi harusi wa kweli yuko mahali fulani kwenye ujumbe.
Right. Now it feels like we are getting to the top of the pyramid.
Sasa inafikia kama tunafikia kule juu ya kilele cha piramidi.
There is no point beyond the pyramid.
Hakuna tena mwendelezo Ukivuka piramidi.
And that's where we are right now.
Hapo ndipo tulipo ndugu zangu.
All of us, including myself.
Kila mmoja wetu, mpaka mimi.
Now that we are in the message,
Sasa tupo ndani ya ujumbe, sikiliza kwa makini.
listen closely. Behold, I send you Elijah.
Tazama nawapelekeni Eliya nabii.
He's coming with a message.
Anakuja na ujumbe.
What for?
Kwa ajili gani?
For who?
Kwa ajili ya nani?
What is in that message?
Kitu gani kipo kwenye ujumbe huo?
Did you
Uliwahi kujua? Wewe
pay serious attention to that message?
ulisikiliza kwa makini hasa na kwa huo ujumbe aliotumwa?
You came inside the message of the hour.
Umekuja ndani ya ujumbe wa saa.
It is only religion.
Ni dini tu, ni kifuniko.
It is a covering. I'm in the message, I'm in the message.
Nipo kwenye ujumbe, nipo kwenye ujumbe, lakini upo ule ujumbe kwa ajili
But there is a message
Amen.
yako
and for me.
Amen.
na kwa ajili yako.
What was the message?
Huo ujumbe ulikuwa ni nini?
Was you interested
Je, ulivutiwa kujua huu ujumbe ni nini?
to find out what is this message?
Amen.
Is it just preachers preaching it?
Je, ni mhubiri tu akihubiri?
Is it just another church?
Je, ni kanisa lingine?
What is the difference with this message and the denomination church?
Ni tofauti gani kati ya ujumbe na madhehebu?
What is the purpose of this message?
Hii nini? Hii kusudi la huu ujumbe ni nini?
Amen. Amen.
Are we here?
Je, mpo?
Amen.
Have we got it, brother, sister?
Je, tumeipata hilo ndugu dada?
Now, why did God send this message?
Sasa kwa nini Mungu alituma ujumbe huu?
It's not on the stick there, but I'll read.
Haipo pale kwenye screen, lakini nitaisoma hii.
Praise the Lord.
Mm.
In the Church Ages, page 157.
Katika Nyakati Saba za Kanisa ukurasa wa 157.
Now here, it's not hard, and I don't want it to be difficult.
Sio ngumu, sitaki nyie muwe mjisikie ugumu.
But he that hath an ear,
Lakini yeye aliye na sikio
let him hear what the Spirit saith unto the churches of each age.
na asikie kile Roho anasema kwa kanisa la kila wakati.
In each age it was the same cry.
Katika kila wakati ilikuwa ni kilio kile kile.
Hear what the Spirit says.
Sikiliza kile Roho asemacho.
If you are a Christian, you will get back to what the Spirit is teaching.
Kama wewe ni Mkristo, utarudi kwenye yale ambayo Roho anafundisha,
That is the word of the age.
ambayo ni neno la wakati huu.
Every messenger to every age will preach the word.
Kila mjumbe kwa kila kizazi atahubiri neno.
Every fresh and true revival will be because men have got back to the word.
Kila uamsho wa kweli na mpya utakuwa ni kwa sababu watu wamerudi kwenye neno.
Can we have a revival without us lining up to the word?
Je, tunaweza kuwa na uamsho bila sisi ya kujinyosha sawa sawa kwenye neno?
We cannot have that revival.
Hatuwezi kuwa na huo uamsho.
Amen.
To have a revival, we must do everything that William Branham taught us.
Ili kuwa na uamsho, lazima tufanye kila kitu ambacho William Branham alitufundisha.
Amen.
We mustn't bring traditions here.
Lazima, hatupaswi kuleta tamaduni hapa.
We mustn't accommodate people here.
Hatupaswi kuleta tu watu hapa.
We must do things according to what Malachi 4 said.
Tunapaswa tufanye mambo kulingana na vile Malaki 4 amesema.
And when we do things accordingly,
Na tunapofanya vitu sawa sawa, ndipo Roho Mtakatifu anakuja.
then the Holy Spirit comes. He comes to vindicate the prophet's message.
Anakuja kuthibitisha ujumbe wa nabii.
But when we bring the word,
Amen.
Lakini tunapovunja neno, hakika tunaweza kuwa na uamsho.
can we have a revival?
Amen.
When we bring the order,
Tunapovunja utaratibu, je, tutakuwa na Roho Mtakatifu akilihubiri kanisa?
can we have the Holy Ghost move in the church? No, sir.
Hapana bwana.
We will become a meaningless gathering of people.
Tutakuwa
Really?
mkusanyiko usio na maana wa watu.
Amen. Amen.
Oh my.
Amen.
You see some churches in Johannesburg.
Unaona makanisa baadhi kule Johannesburg.
My son was attending Brother Billy Ritchie's church.
Mwanangu alikuwa anahudhuria kanisa la ndugu Bill Rich.
And he was rushing to the service.
Na alikuwa anawahi ibadani, lakini alikuwa amechelewa.
But he was late. The service started 9:30.
Ibada inaanza saa 3.
He got off his car and he's rushing to the gate.
Na ametoka kwenye gari yake anakimbia kwenye mlango.
2 minutes more for the service to start.
2 minutes more for the service to start.
Amechelewa dakika 2.
The deacon put a lock on the gate and he locked the gate.
Na mashemasi wakafunga milango.
And he's going into the church.
Na anaenda
My son stood there, he said, "Brother, be merciful, brother.
na mwanangu akasema pale, akasema ndugu, ndugu, samahani.
Brother, I am sorry." Brother Branham said that. God bless you, brother.
Sawa, sema ndugu Branham anasema hivyo, Mungu akubariki ndugu.
Amen.
We need more deacons like that.
Tunahitaji washemasi zaidi kama hao
So we're going to get a bride somewhere.
Amen.
ili tumpate bibi harusi mahali fulani.
We find every excuse to go late to church.
Tunapata kila dharura za kwenda kanisani, tumechelewa.
You sister, you sisters, you like to spend hours before the mirror.
Wewe dada, wewe nyinyi wa dada, mnataka mtumie masaa mbele ya kioo.
If you marry, you only please your husband.
Kama umeolewa unamfurahisha tu mmeo.
If you know you need 1 hour for dressing up, you might be 1 hour early. Wake up early Sunday.
Kama unajua unatumia saa moja ya kujiandaa, amka mapema saa zaidi.
But don't cut God's time.
Amen.
Lakini usivunje wakati wa Mungu.
You must go early then.
Amen.
Unapaswa kwenda mapema pale.
And you must wait for King Jesus.
Na lazima umsubiri Bwana Yesu mfalme.
Amen.
You see the Zion churches.
Unaona katika makanisa ya Sayuni kila mmoja anasubiri.
Everybody's waiting. The pastor is sitting in a room.
Mchungaji anakaa kule kwenye chumba na hao wanasubiri.
The musicians are waiting. They're waiting for people to come.
Wanasubiri watu waje ili waanze ibada.
Then they'll start the service. Service to start 9:30.
Sasa ibada inaanza saa 3 na hamna waaminio wa Zayuni waliopo.
And no Zion believers are there. So they wait for the people to come.
Kwa hiyo nasubiri watu waje kwanza ili waanze saa 5 ili wawafurahishe watu.
Then they start 11 o'clock to accommodate the people. This message doesn't teach us that.
Huo ujumbe hautufundishi hivyo.
If we say 9:30, we start the service 9:30.
Kama ibada inaanza saa 3, tunaanza saa 3.
Amen.
Who's here and who's not here?
Ambaye yupo hapa na asiyepo hapa,
We keep our appointment with Jesus.
sisi tunatunza muda wetu na Yesu.
We wait for the people.
Amen.
Hatusubiri watu.
We start the service, brother.
Tunaanza ibada.
If they come late, they can answer to God.
Kama akija wamechelewa,
But we start on time.
hiyo ni kwa kiwango Mungu, lakini sisi tumeanza wakati wetu.
And the Holy Spirit will move.
Amen.
Na Roho Mtakatifu anatembea.
We don't accommodate people.
Amen.
Hatuwakaribishi tu watu.
If you are bride, you are seed word, you know what time you must come in.
Kama ni bibi harusi, wewe ni mbegu neno, unajua wakati gani uje kanisani.
You will leave everything else.
Amen.
Utaacha kila kitu chochote
You come here
Amen.
na unakuja kanisani
Amen.
because you come expecting Jesus.
kwa sababu unakuja unamtegemea Yesu.
Amen.
Amen.
We're not here to accommodate the people.
Hatuko hapa kukusanya kila mtu.
We can't have revival because the believers are breaking the word.
Hatuwezi kuwa na uamsho kwa sababu waamini wanavunja neno.
The Holy Ghost can't move.
Roho Mtakatifu hawezi kutembea.
Amen. Amen.
Am I saying what Brother Branham says?
Je, anasema kila ndugu Branham anasema?
He says, see what he says. He says, back to the word for their age.
Anasema turudi kwenye neno. Kwa neno la wakati wao.
The cry of every age is a rebuke.
Kilio cha kila wakati ni kemeo.
You left the word of God.
Umeacha neno la Mungu.
Repent and come back to the word.
Tubu na urudi kwa Mungu.
From the first book of Genesis to the last book of Revelation, there is only one cry.
Tangu katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo kuna kilio kimoja tu.
That's the reason for God's displeasure.
Hicho ambacho ndio kinasababisha Mungu asifurahi
Leaving the word.
Amen.
ni kurudi kwenye neno.
There is only one remedy to gain favor.
Kuna namna moja tu ya kupata upendeleo tena, ni kurudi kwenye neno.
Back to the word. Back to the word.
Amen.
Rudi kwenye neno.
Back to the word.
Amen.
Rudi kwenye neno.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We are not here to accommodate you because you're a big tithe payer.
Hatuko hapa kwa ajili ya kukaribisha kwa sababu wewe ni mkubwa mkubwa.
So you think you can do your own thing here.
Kwa kukubembeleza kwamba unaweza kufanya chochote hapa.
So you can walk in any time because you're a big tithe payer.
Unaweza kutembea wakati wowote kwa sababu wewe ni unalipa zaka sana.
That don't work by God called men.
Hiyo haifanyi kazi kwa watu walioitwa na Mungu.
They will tell you the way it needs to be told.
Amen.
Tutakwambia jinsi ambavyo inapaswa kukwambia.
Amen. Amen. Amen.
Are we here, brothers?
Tuko hapa, hatuko hapa ndugu dada?
Amen.
Can we go one more quotation?
Je, tunaweza kaenda kwa nukuu moja zaidi?
Did you pay attention to your message?
Amen.
Je, ulisikiliza vizuri ujumbe wako?
Young sister, young man,
Vijana, dada, wa dada, ndugu dada,
brother, brother, sister, did you pay attention? Was you interested in your message?
Je, ulisikiliza ujumbe wako na ulivutiwa na ujumbe wako?
What this message came, God sent a message.
Hii kwamba Mungu alikutumia huu ujumbe wewe?
Or you just comfortable going to church and hear a preacher and go back home?
Au umekuja tu kanisani kumsikiliza mhudumu urudi nyumbani na kusema nienda kanisani?
I just went to church. Did you pay attention to your message?
Lakini ulisikiliza kwa makini kwa ujumbe wako?
Now listen to this quotation.
Hebu sikiliza hii nukuu.
Put it, brother.
Amen.
Iweke hiyo ndugu.
Don't miss this.
Usikose.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen.
See what he said? You must be born again.
Unaona kila anasema lazima uzaliwe mara ya pili.
You know why people in the message can't worship?
Unajua kwa nini watu kwenye ujumbe hawawezi kuabudu?
No Holy Ghost.
Kwa sababu hamna Roho Mtakatifu.
Amen.
They don't know what it is to worship.
Hawajui ni nini kuabudu.
They don't know what it is to see visions.
Hawajui ni nini kuona maono.
They don't know what it is to speak in tongues.
Hawajui inamaanisha nini kunena kwa lugha.
They don't know what it is to sing in an angelic tongue.
Hawajui na ni nini kuimba katika lugha ya kimbinguni.
But they are bride, they are bride, they are bride.
Wao ni bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi.
Whose bride is that?
Bibi harusi nani huyo?
Amen.
Hallelujah. Here we go.
Amen.
Now we'll stop here with this quotation.
Sasa tutakoma hapo kwenye hii nukuu.
Thank you, brother. God bless you.
Mungu akubariki.
I want you to read. Yeah, I want you to read first. Because I know you're going to miss a lot.
Nataka wewe usome kwanza. Someni kwanza, najua mnakosa mambo mengi. Hebu someni kwanza. Someni wenyewe.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Not you should know. You will. You must.
Sio labda uzaliwe au unapaswa, ni lazima.
Amen. Amen.
What's wrong, Brother Bernard? Right. We can close off the message right here and show you millions of people are not in this message.
Tunaweza tukafunga ujumbe huu tukakuonyesha mamilioni ya watu hawapo kwenye ujumbe.
Yeah.
Kweli.
But the true word comes to a true prophet.
Lakini neno la kweli linakuja kwa nabii wa kweli.
And he tells you the true word.
Na anakwambia neno la kweli.
You don't only start.
Amen.
You don't only start.
Mnajua
You don't only start. You don't only start.
hausomi tu.
You follow the true word.
Unafuata neno lile la kweli.
You get a true experience of the word.
Na unapata ujuzi wa kweli wa hilo neno unalolifuata.
Because the word is made flesh in you.
Ni kwa sababu neno limefanyika mwili ndani yako.
And you become God's son.
Na unafanyika mwana wa Mungu.
The word of God is revolving right out of God into you.
Na neno la Mungu linazunguka kutoka kwa Mungu kuja ndani yako.
Because you are his nature.
Kwa sababu wewe ni asili yake.
His spirit is in you.
Na roho yake iko ndani yako.
And you will do the works of God.
Na utafanya zile kazi za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible said so.
Biblia ilisema hiyo.
Oh my.
Oh jamani.
Amen. Amen. Amen.
Let's ask.
Hebu tuulize.
Let's ask.
Hebu tuulize.
I don't want to hear 20 years in the message.
Nani hapa na miaka 20 kwenye ujumbe?
I don't want to hear 10 years in the message.
Au ana miaka 10?
I don't want to hear like 2 years in the message.
Sitaki mwenye miaka 10, miaka 2.
I don't want to hear all the experiences you had.
Nataka
Sitaki kusikia ujuzi wote ulionao.
sitaki kujua ujuzi wako wote ulionao.
You had a vision.
Kwamba niliona ono, malaika alikunenea.
The angel spoke to you. You had all kinds of experiences.
Una matukio yote, ulikutana na nguzo ya moto,
You met the pillar of fire. You had experience upon experience.
ulikuwa na ujuzi juu ya ujuzi au tukio baada ya tukio.
I don't have any problem with that.
Sina shida na hiyo.
That is very good.
Hiyo ni nzuri.
But did you have this experience?
Lakini je, uliwahi kuwa na huo ujuzi au hilo tukio
Where the word became flesh?
ambapo neno lilifanyika mwili?
Amen. Hallelujah.
Why doesn't that Is wrong?
Shida ni nini?
What went wrong?
Kitu gani kimeenda ni makosa?
Are you following all the message?
Je, unafuata ujumbe wote?
Are you taking everything that Brother Branham said?
Je, unachukua kile kitu ambacho ndugu Branham alisema?
That you never reached this place yet.
Na hujafika hapa mahali bado?
Amen.
When you came in the message, you kicked the televisions out.
Ulipokuja kwenye ujumbe, ukapiga teke televisheni nje, ukatupa kila uchafu nje.
You kicked all the nonsense out. But after staying too long in the message,
Lakini baada ya kukaa sana kwenye ujumbe, lakini sasa umechoka, umerudisha TV tena, umeleta fashion, umezirudisha,
now you're fed up. You bring the TV back. You bring the fashion back. You bring all your sport channel back.
umerudisha tena ile michezo channel ya wireless ndani.
Amen.
He sent that message to you
Je, aliutuma huo ujumbe kwako
so you can follow everything he said
ili ufuate kila kitu alichosema
and stay following it
na udumu kufuata mpaka
until your flesh becomes word.
mwili wako unakuwa neno.
Amen.
You are not complete
Amen. Hallelujah.
Haujakamilika mpaka neno, mpaka mwili umefanyika neno.
until the flesh becomes word.
Amen.
Brother, we are facing the near coming of the Lord.
Ndugu, tunakaribia kuja kwa Bwana kuliko karibia,
And your flesh has not become word.
na mwili wako haujafanyika neno.
Amen. Amen.
Brother, we got preachers preaching first pull, second pull, third pull, fourth pull, sixth pull, but there's no pull in the church.
Ndugu, tumekuwa na wahubiri wakihubiri mvuto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita.
Amen.
Can't you see something is wrong?
Hakuna mvuto wowote kanisani.
Amen.
I'm not against anybody. I'm telling you what the prophet said.
Siko kinyume na mtu yoyote, nawaambia kile nabii amesema.
Did you hear my last message here?
Je, mmesikia ujumbe wangu wa mwisho hapa?
Sirs, we want to see Jesus.
Mabwana, tunataka kumwona Yesu.
Jesus Christ is the Word made flesh.
Yesu Kristo ni neno lilofanyika mwili.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Amen.
So long?
Amen.
Kirefu sana.
Amen.
Amen.
Did you obey every word?
Je, mlitii kila neno?
Did you get that experience?
Je, mlipata ule ujuzi?
Why, never.
Au hapa kitu fulani kina makosa mahali fulani.
Something is wrong somewhere. The word becomes flesh.
Neno linafanyika mwili,
Then the word revolves from you.
ndipo neno linazunguka
The word of God is sharper than any two-edged sword.
Neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili.
And if the word is inside, and you became the word, the devil can do nothing to you.
Kama neno lipo ndani na umefanyika neno, shetani hawezi kufanya lolote kwako.
Amen.
It's your place of rest.
Ni sehemu ya pumziko.
Amen.
You don't suffer disappointments.
Amen.
Huwezi ukasumbuka na kushushwa moyo.
The devil can never knock you down.
Shetani hawezi kushusha chini.
You are over all the powers of darkness.
Wewe uko juu ya nguvu zote za giza.
You are living a victorious life.
Unaishi maisha ya ushindi.
God is in charge now.
Mungu yuko ndani sasa.
Jesus said, I can do nothing.
Yesu anasema siwezi kufanya lolote.
That's your place now.
Hapo ndio mahali pako sasa.
Amen. Sure.
The Holy Ghost can navigate your life.
Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwenye maisha yako.
Can I? Can I? Can I?
Je, mimi naweza?
Can I?
Je, naweza?
Can I ask a question?
Je, naweza kuuliza swali?
Have you had this kind of thing?
Je, umepata tukio la namna hii?
See, I mean the message, I mean the message.
Nasema niko kwenye ujumbe, nipo kwenye ujumbe, nipo kwenye
I mean the prophet's message.
Amen.
ujumbe.
Father, it's not going to do any good for any one of us.
Ndugu, haitaenda kumfaidia yoyote kati yetu.
What did the message do for you?
Kitu gani ujumbe umekufanyia?
Amen. Hallelujah.
Can I ask like the Apostle Paul, passing through the Ephesians church age?
No. Naweza nikauliza kama Mtume Paulo aliyopita katika kanisa la Efeso
And he asked them, have you received the Holy Ghost
na akauliza, jana mmepokea Mtakatifu tangu mlipoamini?
since you believe?
Amen.
They said, we don't know what the Holy Ghost is.
Hallelujah.
Wasema hatujui hata Roho Mtakatifu ni nini.
Are you saying the same thing?
Je, mnasema lile lile?
I didn't know the flesh can become word.
Sijawahi kujua kwamba mwili unaweza kuwa neno.
I didn't know the word can become flesh.
Sijui kama neno linaweza Zikafanyika mwili.
How many years you have spent
Ni miaka mingapi umetumia katika ujumbe wako?
in your message? You sang, you
Amen.
Ukisema, umeimba, ukacheza, una ushuhuda, umefanya na umefanya na umefanya,
danced, you gave testimonies, you did and you did and you did. But your flesh has never become word.
lakini mwili wako haujawahi kufanyika neno.
Are you in the message or you in the true message?
Je, upo kwenye kizazi cha mchafuko au kwenye kizazi cha kweli?
In the message there is problems,
Katika ujumbe kuna shida,
Amen.
there's doctrinal issues, there's all kinds of politicians in the message.
kuna shida za mafundisho na kuna mambo yote ya usiasa kwenye ujumbe, lakini kule
But there, the word became flesh.
neno limefanyika mwili.
Hasn't got that.
Haina hicho kitu kabisa.
Hallelujah.
He got no hatred there.
Hakuna chuki kule, hatuna uchungu kule, hatuna tofauti kule, hatuna mkubwa mdogo kule,
He got no bitterness there. He got no differences there. There's no big and small there. There's no I'm better than you there.
hatuna mimi mzuri kuliko wewe, wote kule.
All of them there. The word became flesh.
Neno limefanyika mwili.
Amen.
Are you in the message or you in the true message?
Oh, amen.
Je, upo kwenye ujumbe au upo kwenye ujumbe wa kweli?
Amen.
I don't want to waste my time following this message if I don't want to follow it properly.
Amen.
Siwezi kupoteza muda wangu kupata ujumbe huu kama sikutaki kufuata vizuri.
If you don't want to, then go back, brother, sister.
Kama hutaki kufuata, rudi ndugu dada.
But if you made up your mind,
Wewe au vinginevyo amua kwa moyo wako.
why do you stop halfway?
Kwa nini? Kwa nini usimame?
Because you were stranded.
Kwa nini usimame njiani?
Can we read one more quote and I'll go down?
Je, tunaweza tukasoma nukuu inayofuata na tuendelee?
Amen.
The devil is in the message
Shetani yupo kwenye ujumbe
and is deceiving God's people.
na anadanganya watu wa Mungu.
God will raise up ministers in this end hour
Mungu atainua wahudumu katika wakati wa mwisho
to point you to the right thing.
kuwaonyesha kwenye jambo halisi, kuwaonyesha kwenye jambo halisi.
To take you to the right thing. Hallelujah.
Haleluya!
That's what he's doing now.
Ndilo analifanya sasa.
Right, let's go.
Hallelujah.
Last quotation.
Hebu tuendelee.
Amen.
Spiritual amnesia.
Usahaulifu wa kiroho
Amen.
Where are you starting?
unaanza wapi?
Just hold on. I tried to tell my daughter, put all this on order so it's easy for me to preach and get my message across. Right, spiritual amnesia.
Usahaulifu wa kiroho
It is a spiritual disease.
ni ugonjwa wa kiroho.
It is a spiritual disease.
Ni ugonjwa wa kiroho.
This is a spiritual sickness.
Amen.
Huu ni ugonjwa wa kiroho.
Amen.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
When the world and the church joins to itself together,
Wakati neno na kanisa linapojiunganisha pamoja,
then they don't want nothing spiritual.
wakati ulimwengu na kanisa wanapounganishwa, wanapojiunga pamoja, hawataki chochote cha kiroho.
So when a brother or a sister
Wakati ndugu au dada
is joining hands with the world,
anaujiunganisha yeye mwenyewe na ulimwengu,
anything that pertains to the world
chochote ambacho kinaendana na ulimwengu, ndipo Biblia ina hukumu au ujumbe una hukumu, na unapojiunganisha nacho
that the Bible condemns or the message condemns, and when you join that, you don't want nothing spiritual.
hutaki chochote cha kiroho.
Hallelujah. Sure.
Hey, brother, today in the message, I really made this a mess age.
Ndugu dada, kwenye ujumbe sasa hivi wamefanya hii ni wakati wa mchafuko.
One time we had musicians here.
Wakati fulani tulikuwa na wanamuziki hapa,
They put ties and dress up so nice.
wanavaa tai na kujivaa vizuri, na wanaomba kule nyuma, wanapata upako, wanakuja wanacheza vyombo
They pray in the back. They get the anointing. And they come and play the instruments. And the anointing goes into the church.
na upako unaenda kanisani.
Amen.
We don't have that anymore.
Hatuna hilo tena.
Fashions are coming in.
Fashion zinaingia ndani,
Now these brothers get together.
na hasa hawa ndugu wanakaa pamoja, wanafungua Kundi sasa.
They open a group now. Just like Bob Marley
Kama kundi la Bob Marley na wale watu wengine sasa.
and all that other people. Everybody put same clothes
Watu wengi, watu wote wanavaa sare na wanashikilia gitaa namna hii sasa.
and they hold the guitar. Bob Marley now.
Wanacheza kama Bob Marley.
In the message,
Hallelujah. Sure.
Katika ujumbe
they're opening music groups.
wanafungua vikundi vya bendi ya muziki.
It was not there in the beginning.
Haikuwa hivyo tangu mwanzo.
It should not be here now.
Amen.
Haipaswi kuwa hivyo sasa.
Amen.
We need men to rise up.
Hapo kama watu watainuka, tunahitaji watu wainuke wakemee jambo hilo.
God condemn this thing.
Amen.
You look at our beautiful sisters.
Tazama kwa wadada wetu warembo.
You know now, one time when they were in the message, they looked so beautiful.
Hapana sasa. Wakati mmoja walikuwa kwenye ujumbe, walionekana warembo sana.
Brothers, there's nothing wrong to tell a sister she's beautiful.
Unajua sio vibaya kumwambia dada ni mrembo.
You mustn't be scared for your wife. You must tell the sister, sister, you look like an angel.
Lazima ufanye hivyo kwa mkwe wako, umwambie dada
Amen.
You look so beautiful.
unaonekana kama malaika, wewe ni mzuri.
You know now, the sisters got a certain group.
Unajua sasa wadada wana kundi fulani
And they're advertising on the YouTube their dresses.
na wanatangaza kule YouTube na mavazi yao hivi wanafanya.
Woo! They are on the fashion show.
Wapo kwenye maonyesho ya fashion.
Message sister.
Wadada wa ujumbe wanajitangaza wenyewe.
Advertising themselves. Where is the pastors in the churches?
Wachungaji makanisani wapo?
Where is men of God?
Wapo watu wa Mungu
Amen.
You allow such a rottenness in the church.
ambao wataruhusu uozo wa namna hiyo kanisani na kanisa liko limekufa.
And the church is dying. Hallelujah!
Haleluya!
Amen.
We have to put a stop to that.
Lazima uvute mfumo wake ni hiyo.
Amen.
Wewe unaruhusu tu, unaruhusu.
Amen.
When I see that, I say, this is not message girls.
Hey.
Napoona hivyo nasema hawa sio wadada wa ujumbe, wanavaa viatu vya misigino virefu.
Putting high heel shoes. They not message girls.
Hawa sio wadada wa ujumbe,
These are devils in the message.
hawa ni mapepo kanisani,
Amen.
They're contaminating our message.
wanachafua ujumbe wetu.
We want to train our girls.
Lazima tuwafunze watoto wetu,
You don't be like the world.
Amen.
msiwe kama ulimwengu,
Amen.
Don't dress like the world.
msivae kama ulimwengu, na msijiweke kama ulimwengu.
And don't fashion like the world. That's what we need.
Hicho ndicho tunachohitaji.
If they all want to go, they can go, brother.
Kama nataka kwenda, wache waende ndugu.
Amen.
There is a bride.
Yupo bibi harusi, wapo watu Mungu aliwaona kwenye nia yake,
There is a people that God saw in his mind. They were like the rapture.
Amen.
walikuwa
Amen. Amen.
Wanazareti.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
All this nonsense coming into the message.
Huu upuzi wote unaingia kwenye ujumbe.
That's why the denominational people are calling us a cult.
Ndio sababu wale watu wa madhehebu wanatuita sisi dini ya kishetani.
They say you can't produce anything better than us.
Wanasema hamwezi kuleta kitu bora kuliko sisi,
Amen. Hallelujah.
But that's not the message.
lakini huo sio ujumbe.
Amen.
The message is to make your flesh become word.
Ujumbe ni kukufanya neno lako liwe neno, mwili wako uwe neno,
So that your flesh can obey the word.
ili kwamba mwili wako uweze kutii neno.
Amen. Amen.
It might be a hard brother.
Hallelujah.
Inaweza kuwa ngumu, lakini mtu fulani lazima
Somebody has to tell you the truth.
Amina.
waambie ukweli.
Amen.
Somebody has to tell you.
Mtu fulani lazima waambie.
Amen.
They want nothing spiritual.
Hawataki chochote cha kiroho,
They don't want thus saith the Lord.
hawataki hivi asema Bwana.
What does say the Lord? They don't want God speaking direct to them.
Je, Bwana asema ni nini? Ni Bwana akinena moja kwa moja.
They don't want to get corrected by the word.
Hawataki, hawataki kusahihishwa na neno.
They want what they want.
Wanataka kile wanataka,
They want the world and say they are a Christian.
wanataka ulimwengu na waseme wao ni Wakristo na waishi kilimwengu na waishi na ulimwengu na waishi kama ulimwengu na bado wabaki na bado waendelee
And live in the world. And live with the world. And live like the world. And still remain, still maintain their confession of a Christian.
kuwa na ukiri wa Ukristo.
You know what it is?
Amen.
Unajua jambo ni hili?
Spiritual amnesia.
Hilo ni usahaulifu wa kiroho.
Amen.
Amen.
You know God,
Unajua Mungu
He wanted our brother.
alitaka ndugu yetu, Akampa nywele nyeusi
He gave him Black hair up to a certain age.
mpaka umbali fulani.
After that age, God will change the color of his hair
Baada ya wakati huo au umri huo, Mungu atabadilisha rangi ya nywele zake na ataifanya iwe nyeupe.
and make it white. But the brothers don't like the hair to remain white.
Lakini wandugu hawataki nywele ibakie nyeupe.
The sisters don't want their hair to remain white.
Wadada hawataki nywele zao zibaki na mvi.
God said when you're a baby, I see you.
Mungu alisema unapokuwa mtoto nimekuona, ulipokuwa kijana nimekuona, mpaka una watoto wanne nimekuona, sasa umevuka 50 pia nakuona.
When you're a teenager, I see you. After you have 4 children, I see you. And when you pass 50, I also see you. So you take the polish for the shoe,
Wewe unachukua ile kiwi ya viatu, kiwi nyeusi, na unaweka kwenye kichwa chako,
black shoe polish, and you put it in your hair. Because you don't want God to see you with a gray hair.
kwa sababu hutaki Mungu akuone ukiwa na nywele za mvi.
And when you go down to pray, and you say, "Oh Lord," the Lord looks.
Na unapoenda kuomba na unasema ee Bwana, Mungu anakutazama, anasema huyu ni nani?
He says, "Who is this? I don't know you."
Simjui huyu.
He sees a picture, and he sees you.
Anaona picha, anakuona wewe.
He says, "You're not the person I see."
Sasa wewe sio yule mtu sasa.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Brother, from the young to the old,
Ndugu, tangu mdogo mpaka mzee
they are contaminating our message.
wanachafua ujumbe wetu.
This is a heavenly message.
Huu ni ujumbe wa kimbinguni, ni ujumbe safi, ni ujumbe unakuwa.
It's a pure message. It's a message for the rapture.
Amen.
Don't support the kingdom of darkness.
Msiunge mkono ufalme wa giza.
Then you get a lot of rash in your head.
Ndipo unakuwa na mba nyingi kwenye kichwa chako, na unampigia mchungaji, unampigia mchungaji, nina vipele kichwani mwangu na haya mapele hayaondoki.
Then you phone the pastor. Pastor, I got rashes in my head. And the rashes are not going. Now, if you phone me, I will ask you what's causing the rash.
Mimi ukinipigia nitakuuliza nini kinasababisha hayo mapele.
I'm not just going to pray for you.
Siendi kukuombea tu, mimi siwezi kupoteza muda wangu.
No, I'm not going to waste my breath. What's causing the rash?
Vipele vinasababishwa na nini?
Is there any black polish?
Je, umeweka rangi yoyote?
You know you're not supposed to put the polish.
Unajua hupaswi kuweka hizo rangi na unafanya hivyo.
And you are doing it. So God won't answer my prayer.
Kwa Mungu hatajibu maombi yangu.
Find it in your heart to repent, sister.
Wewe hebu jitazame moyoni mwako ukatubu dada, lakini sitaenda kukuombea.
But I'm not praying for you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Am I saying what the messenger said?
Je, nasema kile nabii anasema?
Amen.
Spiritual amnesia is a spiritual disease.
Usahaulifu wa kiroho ni gonjwa la kiroho.
If one would come today like that, he would be rejected.
Kama ukija leo namna hiyo utakataliwa vile vile tu.
Just the same. They had a bad case of it.
Walikuwa na hali mbaya kuihusu, na hivyo ndivyo ilivyo leo.
And so is it today. They could not identify themselves
Wasingeweza kujitambua wenyewe,
with supernatural things anymore
wasingeweza kujitambulisha wenyewe na mambo ya kimbinguni tena, kwa sababu hawataki tena, hawakuyataka kipindi hicho.
because they don't want it. They didn't want it. Same disease has afflicted them.
Ugonjwa ule ule umewafanya waumwe tena. Vema, hebu tukomee hapa.
Amen.
Amen.
Why must preachers come from the east, from the west?
Kwa nini wahubiri lazima waje kutoka mashariki na magharibi?
Keep telling you, you are bride, you are chosen, you are elect lady, you are bride.
Waendelee kuambia wewe ni bibi harusi, nyie mmechaguliwa, nyie mmeteuliwa, nyie ni bibi harusi.
And every preacher come, you wake up, you clap your hand, you feel so nice.
Na kila mhubiri akija, unaamka unapiga makofi, unajisikia vizuri,
Then you go back into the amnesia.
na unarudi tena kwenye ule usahaulifu ule ule.
Then another preacher come.
Na mhubiri mwingine akija, haleluya, haleluya, wewe umechaguliwa, na unarudi tena kwenye amnesia tena.
Hallelujah, you are chosen. Then you go back to amnesia. What the preachers are not telling you,
Kile ambacho wahubiri hawawaambii,
you have an incurable disease
nyie mna gonjwa lisiloponeka
called spiritual amnesia.
ambalo linaitwa usahaulifu wa kiroho.
You are losing your mind.
Mnapoteza akili zenu timamu, hamjui nyinyi akina nani.
You don't know who you are. Instead of getting you to a place of repentance,
Badala ya kuwaleta mahali pa kutubu, wanakuacha pale, wanakuja na kuambia, wanarudi tena kuambia, wanarudi wanakuambia.
they leave you there. They come back and tell you. They come back and tell you. They come back and tell you. There is No spiritual growth.
Hakuna kukua kiroho,
Because there's a spiritual disease.
kwa sababu kuna gonjwa la kiroho pale.
I remember many years ago,
Nakumbuka miaka mingi iliyopita, ndugu kule kanisani kwetu aliniambia,
a brother in our church told me, "Pastor, I planted mango trees.
ndugu, nimepanda michungwa,
And all the mango trees were shooting up.
maembe, na maembe yote yamechipua
And they all started bearing mangoes.
na yakaanza kuzaa maembe, lakini kuna mwembe mmoja imefika tu umbali huu
But this one mango tree, it only grew to certain distance. And it never grew beyond that.
na haijakuwa kushinda.
So I was always worried.
Kwa hiyo mara zote nasikitika, shida ya hii ni nini?
What is the problem here? Why this one only grew here?
Kwa nini imekuwa mpaka hapa tu?
So he said one day I went to check the tree.
Siku moja nikaenda kutazama ule mti, nikapiga magoti karibu na ule mti, nikaanza kuangalia kwa makini, nikakuta kule mwishoni mwa ule mti kulikuwepo na dudu kikubwa, kinaonekana kama jani,
I knelt down by the tree. I started examining it properly. And I found at the end of the tree, there was a big insect there. It looked like a leaf. That insect was sucking
na hicho kidudu kwa kinakula ule uhai kwa ule mti hauwezi kukua.
that life so that the tree can't grow. He said, when I broke that and I killed that insect, the tree started growing.
Sema nilipovunja hicho nikaua hicho kidudu, ndipo ule mti ukaanza kukua.
Brother, sister,
Dada, ndugu,
spiritual amnesia is something that you are doing in your life
usahaulifu wa kiroho ni kile kitu unachokifanya kwenye maisha yako
that's not according to the message.
ambacho si
It's an insect
hakilingani na ujumbe, na hicho ndio kidudu ambacho kinashikilia uhai wako,
that got a hold of your life. And it's not letting you grow.
hakikuachi ukue.
That one little thing that you are doing
Hicho kitu kidogo unachofanya ambacho ujumbe unakihukumu na unaendelea kukikumbatia, hicho ndicho dudu.
that the message condemns, and you are accommodating that, it's an insect.
Hallelujah.
Brother Branham said, it is like a python that comes into the church and it gets a hold of you.
Ndugu Branham alisema ni kama nyoka python ambaye anaingia kanisani na anakuzunguka,
It wraps itself around you.
anajizungusha kukuzunguka, na wakati wa kuabudu umefika, huwezi kuimba huko
And when worship time, because that thing is, that serpent, that python is killing you spiritually.
kwa sababu huyo nyoka, huyo python anakuua kiroho.
He doesn't want you to speak in tongues.
Hataki unene kwa lugha,
He doesn't want you to prophesy.
hataki utoe unabii, anakubana maisha yako.
He's choking your life. Brother, let me close.
Ndugu dada, acha nifunge.
Sister, you know that insect
Dada, wewe unamjua huyo mdudu ambaye amechukua furaha yako ulipokuja kwenye ujumbe, jinsi ulivyopenda neno, jinsi ulivyopenda kusikia kitu fulani kikachukua hiyo.
that took away your joy when you came in the message. How you love the word. How you love to hear the tape. Something took that.
Amina.
The coming of the Lord is at hand.
Kuja kwa Bwana kuko karibu.
We are more nearer now to go home than before.
Tuko karibu zaidi kwenda nyumbani kuliko zamani.
And let me tell you, brother, you are not in the right condition for the translation.
Acha niwaambieni ndugu, hampo katika hali sahihi kwa ajili ya kule kugeuzwa.
I am only asking, are you in a spiritual amnesia?
Mimi tu nauliza, je, mpo katika usahaurifu wa kiroho?
Can't worship, can't sing, can't pray, can't hear the tape, but you accommodate everything else.
Hamwezi kuabudu, hamwezi kuimba, hamwezi kusikiliza kanda, mnaleta kila kitu, hakuna muda wa Mungu.
No time for God. When the signals are flashing already,
Wakati magonjwa yanapigapiga hapa karibu tayari, na kule Marekani kuna panatesa, Urusi inatesa, Irani inatesa, kuna rangi nyekundu kila mahali, na tunao ujumbe.
America is flashing, Russia is flashing, Iran is flashing, there's flashing red lights everywhere. And we got a message. Is there any urgency in your heart?
Je, kunao uharaka wowote moyoni mwako?
Is there any conviction in your soul?
Je, kuna hukumu yoyote moyoni mwako?
God, I am not where you're supposed to be.
Sababu Mungu, siko pale ambapo napaswa kuwa.
God, I am not where I'm supposed to be.
Bwana, siko pale ambapo napaswa kuwa.
What does it cost me to arrive there?
Kitu gani kitagharimu nifike pale?
God, I'm willing from today.
Bwana, niko tayari leo.
Lord, I'm willing from now.
Bwana, niko tayari leo.
No matter what it takes, Lord, I want to get up there.
Haijalishi itagharimu nini, nataka kufika pale.
You have to make the decision.
Wewe unapaswa ufanye uamuzi.
I can only bring the word that he tells me to deliver.
Na naweza nikaleta neno ambalo ananiambia nilifikishe katika siku ya hukumu.
On the day of judgment, you're all going to pass me that day.
Nyote mtapita katika siku hiyo kwangu.
What I preach to you, the same thing is going to condemn you on the day of judgment.
Kile ambacho nimehubiri yenu, kitu kile kile kitahukumu siku ya hukumu.
But if you can accept the word and say, I'm not waiting for tomorrow.
Kama unaweza kupokea neno na ukasema sisubiri kesho,
Tomorrow may never come.
Decided today, under all costs, I want to follow all that my messenger said.
Nimeamua leo katika gharama zote nataka nifuate yote mjumbe wangu aliyosema,
Whether I like it or I don't like it.
kama sipendi au napenda,
Whether I can see it or I don't see it.
kama nakiona au sikiona,
I want to follow everything.
nataka kufuata kila kitu.
I want my flesh to become well.
Nataka mwili wangu ufanyike mema, nataka ule ujuzi Bwana.
I want that experience, Lord. Lord, be merciful to me.
Bwana, kuwa mwenye rehema kwangu, nitakufa, nitapotea bila huo ujuzi.
I will die. I will perish without that experience. God
Amen.
Bwana yuko tayari kukupatia, lakini uko tayari kuja katika njia yake?
is willing to give you. But are you willing to come His way? May God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.